Baba mbinguni, nakushukuru kwa upendeleo na heshima ya kuwa pamoja na wana na binti zako.
Heaven, I want to thank you for the privilege, the honor that is ours to be your sons and daughters. And tonight, as we talk about this very difficult and important subject, and specifically as we look at the issue of why do children suffer?
Na usiku wa leo tunapoenda kujifunza somo hili gumu na muhimu la mateso, hasa tunapojadili kwamba kwa nini watoto wanateseka, tunaomba Roho wako awe pamoja nasi.
Why does anyone suffer? May your Spirit be with us, and may you give me wisdom and the ability to communicate biblical compelling way.
Utupatie hekima na uwezo wa kuwasilisha majibu ya kibiblia. Baba, hatuna kila jibu kwa kila swali linaloweza kuulizwa.
Father, we don't have every answer to every question we could possibly ask. We know that. But we are persuaded that we know the general direction and trajectory of the right answer.
Tunalijua hilo, lakini tumeshawishika kwamba tunajua uelekeo sahihi wenye majibu sahihi.
And so as we open Scripture now and as we seek to continue to understand this great truth that you are love, may we understand that you are love even in the midst of suffering.
Na punde tunapofungua maandiko, tunaomba kuuelewa huu ukweli mkuu kwamba wewe ni upendo. Tunaomba tulielewe hilo kwamba wewe ni upendo hata katikati ya mateso.
Be with us now as we open our Bibles, as we open our minds to Jesus' name.
Kuwa nasi tunapoifungua Biblia, ni katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja aseme amina.
Let everyone say, amen. Okay, so what we want to do is sort of begin by just reminding ourselves of our basic premise.
Vema. Kwa hiyo tunachotaka kufanya ni kujikumbusha kwanza ukweli wa msingi.
And our premise is, and is going to continue to be, as we build on the table of truth, that God is love.
Na ukweli huu unaendelea kuwepo tunapoijenga meza ya ukweli. Na ukweli huo ni kwamba Mungu ni upendo.
And this is exactly John's point in 1 John chapter 4, verse 8.
Na hii ndiyo pointi ya Yohana. Yohana wa kwanza sura ya 4 aya ya 8 anasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
He says, he that does not love does not know God, because God is love. Let me just sort of give you a paraphrase of that. He's essentially saying that if you're not a loving person, if love is not the supreme value around which you orient your life, he says you couldn't possibly know what God is about, because God is that thing, right?
Labda hebu niwapatie maelezo haya. Anachosema hapa ni kwamba kama haumpendi mtu, kama kwako upendo sio jambo la juu zaidi katika maisha yako, anasema huwezi kumjua Mungu alivyo. Kwa sababu Mungu ni hicho kitu, si ndio?
God is that very thing.
Mungu ni hicho kitu.
And we've already made the important distinction that he is not merely loving, which would be an adjective describing a behavior or a characteristic of God.
Na tumekwisha kuonesha utofauti na maelezo ya muhimu kwamba sio tu kwamba yeye anapenda kama kivumishi cha tabia yake, kwa sababu hilo lingekuwa ni jambo la kawaida.
That would be a rather modest claim. I am loving at times.
Na kupenda wakati fulani, niko katika mapenzi wakati fulani.
You are loving at times. And so if John had merely said, God is loving, well, that would have been fine.
Kwa hiyo kama Yohana angekuwa amesema tu kwamba Mungu anapenda, hilo lingeonekana rahisi sana.
That would have been frankly very easy. But John goes a step beyond. In fact, several steps.
Lakini Yohana anaenda mbali zaidi.
When he gives us a grammatical and theological equivalence, he says not merely that God is loving in his characteristics or in his personality, but God is love in his essential nature.
Anapotupatia mfanano wa kisarufi na kiteolojia, anasema sio tu kwamba Mungu anapenda katika tabia yake na hisia yake, bali Mungu ni upendo katika asili yake.
And here, this idea that God is love is our cornerstone.
Na wazo hili kwamba Mungu ni upendo ndilo jiwe letu la msingi, na ndilo linalofanya uwanja ambao juu yake tunajengea.
It's the platform from which we are building. And if you're paying attention, there are other things. I don't have other water bottles, so you just have to have them imaginary in your mind.
Na kama mko makini, kuna vitu vingine pia. Sina chupa zingine za maji hapa ningewaonesha, lakini kuna vitu vingine vinavyoanza kuingia kwenye meza.
But there are other things that are beginning to make their way onto the table. For example, in our last presentation, creation.
Kwa mfano, katika somo letu lililopita, uumbaji, wazo zima la Mungu anayeumba kitu ambacho ni kizuri, linaingia kwenye meza.
The whole idea of God creating and creating something that's good makes its way onto the table. And as we sort of hold up the truth that God is love and the truth of a God who has created, we see that there's fundamental compatibility, and not just compatibility, but there's complementarity there.
Na tunaposhikilia ukweli kwamba Mungu ni upendo na ukweli kwamba Mungu aliumba, tunaona zote hapa zinapatana. Sio tu kwamba zinapatana, bali pia zinaendana.
That stands to reason. In fact, I'll say something here that some of you, hopefully all of you will get, some of you will definitely get.
Zinaleta mantiki kabisa. Kimsingi nitasema kitu hapa ambacho natumaini wengi wenu au wote mtakielewa, lakini msipokielewa msijali.
If you don't get it, never mind. But just see if you can appreciate the force of this statement.
Lakini fuatilieni muone kwanza kama mnaweza kutambua nguvu ya kauli hii. Uumbaji haukumfanya Mungu awe na upendo, bali upendo wa Mungu ndio uliofanya uumbaji.
Creation did not make God loving. God's love made creation. Do you hear the difference?
Mnasikia utofauti?
It's not as though God was ambivalent or neutral, and then he said, well, I'll just make something, and then he made something, and then suddenly think, oh, I think I could love that.
Sio kwamba alipata mtanziko wa mawazo na kusema kwamba hebu ngoja nifanye kitu fulani, kisha akakifanya, na ghafla akapata mawazo mengine kwamba nafikiri naweza kukipenda.
And then God's love grew out of his having created.
Ndipo upendo wa Mungu kakua kwa sababu ya viumbe alivyoviumba.
No, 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 no. Scripture teaches that God's creation grew out of his love, not that his love grew out, oh, hey, here's something to love, I might as well love it.
Hapana, maandiko yanafundisha kwamba uumbaji wa Mungu ulikuwa kutoka katika upendo wa Mungu, sio upendo wa Mungu uliokuwa kutoka katika uumbaji.
Oh, no.
Kwamba kitu hiki ni kizuri na paswa ukipenda.
God loved, and therefore he created.
Hapana.
And this is exactly how Scripture opens.
Mungu alipenda, ndiyo sababu aliumba. Na hivi ndivyo maandishi yanavyosema.
We've said before that Scripture opens with the arresting line, in the beginning God created the heavens and the earth.
Tumekwisha kusema hapo nyuma kwamba maandiko yanaanza na mstari wa ufunguzi usemao hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
But there is a phrase that comes up over and over again here in Genesis chapter 1, and the phrase is, and it was good.
Lakini kuna maneno yanayotokea mara kwa mara katika Mwanzo sura ya kwanza, na maneno hayo ni vyema sana.
Let's just spend a moment sort of reflecting on that phrase.
Hebu tutumie muda kidogo kuelezea maneno haya.
I'll read verse 2 here. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the water.
Nitasoma aya ya pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Then God said, let there be light, and there was light.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Then God saw the light, that it was good, and God divided the light from the darkness.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Now that phrase is going to occur over and over again in the Genesis 1 account.
Mungu akatenga nuru na giza. Sasa maneno hayo yanaenda kutokea tena na tena katika sura hii yote ya Mwanzo moja.
Let's jump down to verse 10. And God called the dry land earth, and the gathering together of the water he called seas, and God saw that it was good.
Hebu turukie aya ya 10. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Verse 12, and the earth brought forth grass, the herb that yields seed according to its kind, and the tree that yields fruit, whose seed is in itself according to its kind.
Aya ya 12, nchi katoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
And God saw that it was good.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Verse 17 and 18, God set them in the firmament of the heavens to give light on the earth, to rule over the day and over the night, to divide the light from the darkness, and God saw that it was good.
Aya ya 17 na 18, Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na Na kuutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Verse 21, so God created great sea creatures and every living thing that moves with which the waters abounded, according to their kind, and every winged bird according to its kind.
Aya ya 21, Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake.
And God saw that it was good. We're seeing a recurring theme here.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
We've got two more. Verse 25, and God made the beasts of the earth according to its kind, cattle according to its kind, and everything that creeps on the earth according to its kind.
Kwa hiyo mnaendelea kuona kauli mbiu ikijirudia hapo. Aya ya 25, Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambacho juu ya nchi, akaona ya kuwa ni vyema.
And God saw that it was. Now in Genesis chapter 1, as this series of good, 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 good comes to its climax, verse 31 actually takes it a step further.
Sasa Mwanzo sura ya kwanza imesheheni maneno vyema, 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 vyema mpaka kwenye kilele cha aya ya 31 ambayo inaenda mbele zaidi. Wakati Mungu alipoona kila kitu alichokifanya, alipotazama uumbaji wote, alisema ni chema namna gani?
When God saw everything that he had made, the whole of composite creation, it says, indeed it was what?
Ni chema sana.
Very good. So that's how Scripture opens.
Kwa hiyo hivyo ndivyo maandiko yanavyoanza.
Genesis chapters 1 and 2 open with God as a creator, and frankly, that's what love does.
Mwanzo sura ya kwanza na ya pili hufungua na Mungu kama muumbaji. Na kimsingi hivyo ndivyo upendo unavyofanya.
Love creates.
Upendo ulimuumba mke wangu.
My wife and I were married April 4th, 1999.
Nikaoana naye Aprili 4, 1999.
We spent 2.5 years together as just married but without children.
Tulikaa miaka miwili na nusu bila kupata mtoto, na tuliamua kama wanandoa wengi wanavyofanya.
And we decided, as couples often do, it's not always as well planned and organized as we'd like, but couples will say, hey, let's have children.
Mara zote haiwi hivyo ilivyopangwa, lakini wanandoa wengi husema hebu tuzae watoto. Na Darwin anasema nini?
Well, why, pray tell? I mean, is it simply, as we discussed in our last presentation, is it merely the propagation of our DNA?
Anasema sisi ni mashine tu, mashine za kuendeleza DNA kama tulivyojadili katika somo lililopita.
Is it simply the Darwinian impulse to have kids?
Na hiyo ndiyo hamasa ya Darwin kuwa na watoto, lakini sio kweli kwamba hamasa ya kuwa na watoto ni hiyo, kwa sababu kama ni hiyo, mbona kuna uzazi wa mpango?
No, and I don't even think it's just the sexual impulse to have kids, because there's birth control. Why have children?
Kwa nini uwe na watoto?
Well, in no small degree, it's because you have a love with your spouse and you want to share that love with others.
Vema, katika kiwango kikubwa ni kwa sababu una upendo kwa mwenzi wako na unapenda kushiriki upendo huo na wengine.
Hey, let's have children so that we can share our love with them and they can reciprocate and share that love with us, and we can be a family unit.
Hello, hebu tuzae watoto ili tuweze kushiriki upendo pamoja nao, ili nao waweze kurudisha na kushiriki pamoja nasi.
That's exactly what we see here in the opening chapters of Genesis.
Na tunaweza kuwa na umoja wa familia. Na hiki ndicho tunachokiona katika ufunguzi wa sura za Mwanzo.
In Genesis chapter 2, God says, let us make man in our image.
Katika Mwanzo sura ya kwanza, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
And we mentioned that the thing that is most fully and the thing that is most fully in the image of God is not the male gender or the female gender.
Tumeliona hilo kwamba kitu ambacho kipo katika ukamilifu wa sura ya Mungu hakipo katika jinsia ya kiume au ya kike, bali ni familia.
God as a family makes a family in his image, and I want you to appreciate the breadth and the depth of that.
Mungu kama familia anaumba familia kwa sura yake. Na nataka mtambue na kukiri haya mapana na kimo cha jambo hili.
God as a relational entity. He is relational in his essential nature.
Mungu kama taasisi ya mahusiano, yeye ni Mungu wa mahusiano katika asili yake.
God as Father, Son, and Holy Spirit is a divine family, a divine society, a divine relationship.
Mungu kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni familia ya kiungu, jamii ya kiungu, mahusiano ya kiungu.
No wonder then life is so rabidly relational.
Haishangazi kwamba hata maisha ni ya mahusiano, ni mahusiano ya kushangaza sana.
It's so awesomely relational. We love to connect and to be connected with, and whether it's the family unit or our friends or whatever it is, Mark Zuckerberg has made his billions of dollars by creating something called Facebook.
Tunapenda kuungana na kuunganishwa pamoja kama familia au kama marafiki au kama vyovyote. Mark Zuckerberg ametumia mabilioni ya dola kutengeneza kitu kinachoitwa Facebook, lakini Facebook haikutengeneza uhalisia wa mahusiano.
But Facebook didn't create the relational reality. What it did is it gave us a modern technological way to tap into a reality that was always there.
Ilichofanya ni kutupatia njia ya kiteknolojia kuingia katika uhalisia ambao ulikuwepo tayari.
People long and love to connect, to reach out, to be in connection.
Watu wanapenda sana kuunganishwa, kufikiana na kupata muunganiko, na ndivyo hivyo ambavyo tuliumbwa, kwa sababu ndivyo Mungu alivyo.
And you are wired that way because God is that way.
Na Mungu alipomuumba mtu kwa mfano wake kama kiumbe chenye mahusiano, kimsingi mahusiano ni mazuri sana.
When God made mankind in his image as a relational being, in fact, it's beautiful. I wish I had time to develop this fundamental, this relationality of Adam and Eve.
Natamani ingekuwa na muda wa kutosha kuelezea kwa kina mahusiano ya Adam na Hawa.
But one of the things that's really awesome there is that God purposefully brings the animals before Adam in twos, 2, 2, 2, 2, 2, so that Adam can begin to feel a longing that he might have not otherwise come to realize with that same amount of force.
Lakini kitu kimoja cha kushangaza hapa ni kwamba Mungu kwa makusudi kabisa anawaleta wanyama mbele ya Adam wakiwa wawili wawili, ili Adamu aanze kutambua hisia ya kuwa na hitaji ambalo kimsingi lilianza kumsukuma ndani, ambapo anaanza kuona twiga, anasema ni wazuri lakini sioni kama tunafanana.
But he begins to look around and he sees the giraffe and he's like, yeah, they're nice, but I'm not feeling that.
Kisha anamuona kiboko, anamzunguka, na hapo ndipo anapojiuliza uko wapi mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu.
And he sees the hippopotamus and he's like, a little round for me. He's like, where's bone of my bone and flesh of my flesh? And then God is trying to create a void within Adam so that Adam sees that what I've been waiting for, right?
Kisha Mungu anaanza kutengeneza atoms ili Adamu atakapoziona aseme wow, hizi ndizo nimekuwa nikizingojea. Ndivyo hivyo? Hapana.
When he sees that, there's a connection.
Kuna muunganiko hapa, kuna hali ya kuunganika.
There's a connectivity there.
Na Mungu kitu cha kwanza anachowaambia ni kuzaana na kuongezeka.
And God says, the first thing he says to folks is be fruitful and multiply. In other words, God builds Adam and Eve as a relational reality, and then he tells others, or tells them to make others to make still others to make still others.
Kwa maneno mengine, Mungu anajenga uhalisia wa mahusiano ndani ya Adam na Hawa. Kisha anawaambia wazae wengine, ili hao wengine nao wazae wengine.
Now, this basic picture that reality is at its most fundamental level relational is a beautiful picture.
Sasa hii ni picha ya msingi inayoonyesha kwamba mahusiano ni mazuri sana.
In fact, a well-known evangelical theologian, a man by the name of Millard Erickson, he said a very interesting thing.
Mwanateolojia mashuhuri ajulikanaye kwa jina la Millard Erickson alisema kitu cha kuvutia sana.
He said, if reality is fundamentally physical, that is matter and energy, no God.
Alisema kama uhalisia ni wa kifizikia, hiyo ni maada na nishati, hakuna Mungu, ni ukana Mungu.
If reality is fundamentally physical, the most powerful constituting force, that is the force that holds things together, he says, would be electromagnetism.
Kama uhalisia ni wa kifizikia, nguvu kubwa inayohusika, hii ni nguvu inayoshikilia vitu pamoja, anasema itakuwa ya sumaku umeme.
It's the main
Hiyo ndiyo nguvu Basi picha inayoibuka ni nyeusi tupu.
It's just electromagnetism and neurochemistry and, purposelessness on the dunghill But if God is love fundamental nature, if that is the truth about the universe, well, then all of these vistas and panoramas begin to open up in which we are so relationally wired ourselves because God made us that way.
Ni maada tu, sumaku umeme na nishati za kemia. Na mnakumbuka haya maisha yasiyo na makusudi tuliyaongelea jana. Lakini kama Mungu ni upendo katika asili yake kabisa, kama huo ndio ukweli kuhusu ulimwengu, basi muonekano wote na mandhari za kupendeza zinaanza kufunguka katika namna ambayo sisi tunahusiana pamoja, kwa sababu ndivyo Mungu alivyotuumba.
And when Scripture opens up, it opens up with this beautiful picture, not only of horizontal relational integrity, Adam to Eve and eventually to their children that were yet to come, but this vertical relationality where God is in a relationship with them and they with God.
Na maandiko yanapofunguka yanaanza na picha nzuri sana, sio tu mahusiano kati ya Adam na Hawa na hatimaye kwa watoto wao ambao wangekuja, bali pia mahusiano na mbingu, ambapo Mungu yuko ndani ya mahusiano yao na wao wako pamoja na Mungu pia.
It's this beautiful familial picture.
Kwa kweli hii ni picha nzuri sana.
In fact, just one quick little word on that.
Kama ningeambiwa niseme kwa ufupi, Mungu kama familia, familia ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, aliumba familia nyingine kwa mfano wake, na wanafamilia wote hawa sasa ni sehemu ya familia ya Mungu.
God as a family, the family of God, Father, Son, and Holy Spirit, made another family in his image, but then they all are now, this is a really cool concept, the family of God. All of it, the human family, the divine family, and even the angelic family, are all the family of God.
Wote, familia ya kibinadamu na familia ya kiungu na hata familia ya malaika, wote ni familia ya Mungu.
But that family broke.
Lakini familia hii ilivunjika, tutaliongelea hilo baadaye.
We're going to talk about that. Our starting point here, Scripture's starting point, is a fundamental truth about the nature of reality and the nature of God, and that is that God is love.
Hatua tunayoanza nayo hapa ndani ya maandiko ni ukweli wa msingi kuhusu asili ya uhalisia na asili ya Mungu, na kwamba Mungu ni upendo.
Now, there are a great many people who would love to believe that, who really want to believe that, but they have a problem.
Sasa, wapo watu wengi maarufu ambao wangependa kuliamini hilo, wanataka kuliamini hilo, lakini wana tatizo.
They have a difficulty with believing that because they just see so much pain, they see so much suffering, they see so much hurt in the world that they just think there couldn't possibly be a good God at the head of all this.
Wanapata ugumu katika kuliamini hilo kwa sababu wanaona maumivu mengi, wanaona mateso mengi, wanaona masumbufu mengi sana ulimwenguni. Hivyo wanafikia hatua ya kufikiri kwamba hawezi kuwepo Mungu mwema katika hayo yote.
And so they say either God is unworthy of any worship and adoration, must be that kind of God who actually takes pleasure in suffering, or perhaps even more likely, there is no God, and people are driven from God by the existence and the ubiquity of suffering.
Kwa hiyo wanasema kwamba pengine huyo Mungu hastahili ibada wala sifa, kwa sababu ni Mungu anayefurahia kuona mateso, au pengine Mungu hayupo kabisa. Na watu wanavutwa kutoka kwa Mungu kwa sababu ya magumu na mateso.
Charles Darwin is one of those.
Na Charles Darwin ni mmoja wa watu hao. Kama tulivyosema, alisoma katika chuo kikuu cha Cambridge kwa ajili ya uchungaji, lakini alipoondoka akiwa na umri wa miaka 22 akasafiri kuelekea katika safari ya uchunguzi wa asili akitumia meli ya HMS Beagle.
As we've already mentioned, he was studying for the ministry at Cambridge University, but when he left at the age of 22 to go sailing on his naturalist voyage as an amateur naturalist on the HMS Beagle, he began to see the ubiquity of suffering, and he wanted an explanation for it.
Alianza kuona magumu na mateso na alihitaji maelezo kuhusu hilo. Kwa maneno mengine, nadharia yake haikuanza kama nadharia ya kisayansi bali kama maelezo ya kidini.
In other words, his theory did not start primarily as a scientific theory, but as a religious explanation.
Na nataka mlitambue hilo.
I want you to appreciate that. By the way, this is well documented.
Hilo limetunzwa vizuri katika maandishi. Nadharia ya Darwin haikuanza kama nadharia ya kibiolojia, ilianza kama maelezo ya kidini juu ya uwepo wa mateso.
Darwin's theory, I want to say it again, did not begin primarily as a biological theory. It began as a religious explanation for the existence of suffering.
Na hicho ni kipengele ambacho tunaenda kukizungumzia usiku wa leo.
That's part of what we're going to talk about here. This is
Huyu ni Darwin aliyeandika hapa, nafikiri katika kitabu chake cha Asili ya Viumbe, kwamba kuna mateso mengi duniani, hakuna anayepinga.
Darwin here, writing actually in, I think, Origin of Species, that there is much suffering in the world no one disputes. Some have attempted to explain it in reference to human beings, imagining that it serves their moral improvement.
Wengi wanajaribu kulielezea hili wakirejea hali ya wanadamu, wakifikiria kwamba hali hii inamaanisha maendeleo yao ya kimaadili.
But the number of people in the world is nothing compared with the numbers of other sentient beings, and these often suffer greatly without any moral improvement.
Lakini idadi ya watu duniani hailingani na idadi ya viumbe wengine ambao mara nyingi huwa wanateseka bila maendeleo yoyote ya kimaadili.
A being so powerful and full of knowledge as a God who created the universe is to our finite minds omnipotent and omniscient.
Mwenye nguvu na maarifa kamili ni Mungu aliyeumba ulimwengu. Sisi akili zetu ni zenye ukomo, lakini yeye ni mjuzi wa kila kitu na muumbaji wa kila kitu, na hilo tuliliongelea katika masomo yaliyopita.
We spent time talking about word. It revolts our understanding to suppose that his benevolence or his goodness is not unbounded.
Kufikiri kwamba fadhila zake au wema wake una mipaka ni kuasi ufahamu wetu.
For what advantage can there be in the sufferings of millions of lower animals throughout almost endless time?
Maana ni faida gani inayoweza kupatikana kupitia mateso ya mamilioni ya wanyama milele na milele?
This very old argument from the existence of, what's that word?
Hoja hii ya zamani ya uwepo wa mateso dhidi ya uwepo wa Mungu, sikiliza anachokisema hapa.
Suffering against the existence of God. Listen to this now.
Anasema ya kwamba mateso dhidi ya uwepo wa Mungu kwangu inaonekana kuwa na nguvu, na wingi wa mateso haya unakubaliana na mtazamo kwamba viumbe vyote vimetokana na mabadiliko na uchaguzi wa asili.
Seems to me a strong one. And the abundant presence of suffering agrees well with the view that all organic beings have been developed through variation and natural selection. I want you to appreciate what he's saying here.
Nataka mtambue anachosema hapa.
First of all, it's a reasonably good point.
Kwanza kabisa, hii ni hoja yenye mantiki nzuri.
He's got a great observation, but a bad solution, right?
Amefanya uchunguzi mkubwa, lakini suluhisho ndilo baya, si ndio?
His observation is the observation that every single person in this room has made, and that is that the world is often a broken and terrible place.
Uchunguzi wake ndio ambao kila mmoja ndani ya chumba hiki ameufanya. Nao ni huu: dunia imevunjika, inatisha na inaleta huzuni, si ndio?
Yes or no? Right? You just turn on the news and it's just like bad news, bad news, bad news, bad news, bad news, right?
Ndiyo, unatazama habari kila siku ni habari mbaya, habari mbaya, habari mbaya.
The world is a terrible,
Dunia inaumiza sana, inaleta machungu na maumivu makubwa.
hurting and painful place. Now that you might be saying, well, how does that square with the picture that we've been painting?
Sasa mnaweza kujiuliza kwamba sasa hiyo inaendaje na picha tuliyokuwa tunaipaka jana?
Well, I'm going to show you that rather than seeing God is love and the existence of suffering as fundamentally incompatible, we're going to discover tonight they are perfectly compatible.
Vyema, naenda kuwaonesha kwamba zaidi ya kumuona Mungu ni upendo na uwepo wa mateso havipatani, tunaenda kugundua usiku wa leo kwamba vinapatana sana.
And even though it pains the heart of God more than it our hearts, suffering is the necessary consequence of God allowing people to make their discover that.
Na japokuwa mateso yanaumiza moyo wa Mungu zaidi ya yanavyoumiza mioyo yetu, hata hivyo mateso ni matokeo ya lazima ya Mungu kuwaruhusu watu kufanya maamuzi yao wenyewe. Na hilo tunaenda kuliona.
Now, sort of with that kind of in mind, let's begin to sort of develop our case.
Sasa tukiwa na hilo akilini, hebu tuanze swali letu hapa.
First of all, one of the things that I love about Scripture, I've already mentioned Romans chapter 8 last night in our presentation, or yesterday.
Jambo la kwanza kabisa ninalopenda ndani ya maandiko ni ambalo nimekwisha kulitaja katika Warumi 8 usiku uliopita katika somo letu.
In But also that very same chapter, which is my favorite chapter in my favorite book, Romans.
Na kwamba ndani kabisa tunajua yupo. Lakini pia katika sura ile, sura ninayopenda sana katika kitabu cha Warumi sura ya 8, hapa kuna kitu cha kuvutia sana.
Chapter 8, there's a very interesting thing. Paul is writing about the condition of the earth, the condition of the world.
Paulo anaandika kuhusu hali ya dunia, hali ya ulimwengu.
And I want you to notice what he says.
Na nataka mzingatie anachokisema.
He says, the creation itself also will be set free from its slavery to corruption.
Anasema, uumbaji wenyewe utakuwa huru dhidi ya utumwa.
The creation itself, the earth.
Uumbaji wenyewe, dunia, maana twajua kwamba viumbe vyote vinaugua.
For we know that the whole creation, what is that word? Groans. That sounds just exactly like you said.
Vinaugua. Hii inasikika kabisa kama mtu anayeomboleza, maombolezo, kama mtu aliyefiwa.
Groan, groan, right? It's onomatopoeic, isn't it? The whole creation groans and what's that word?
Uumbaji wote unaugua.
Suffers the pains of childbirth together until now.
Neno linalofuata linasomekaje?
I love this fact, and don't miss it.
Nao una utungu pamoja hata sasa.
It's a significant one.
Na upenda ukweli huu, msiusahau.
The Bible does not ask us to put our brains on the shelf and to deny the reality of suffering.
Ni wa muhimu sana. Biblia haitutaki kuziweka akili zetu kwenye kabati na kukana uhalisia wa mateso.
Did you get that? The Bible doesn't ask us to do that.
Mmelipata hilo?
The Bible not only does not ask us to deny the reality of suffering, it affirms that the world is a pain-filled, suffering place.
Biblia haitaki tuwe hivyo. Biblia sio tu kwamba haitaki tuukane uhalisia wa mateso, bali pia inathibitisha kwamba ulimwengu ni eneo lililojaa mateso.
Paul goes so far as to say that the creation itself groans, awaiting, and he goes on to say the next verse, awaiting its redemption.
Paulo anaenda mbali zaidi kwamba uumbaji wenyewe unaugua. Ukisubiria, anaendelea kusema, ukisubiria ukombozi wake.
Okay? So it kind of reminds me of the fact that there are other faith systems.
Kwa hiyo hili linanikumbusha kwamba kuna mifumo ya imani ambayo tuliongelea katika nyanja tatu.
We talked about the three sort of versions. You have the idea that there is no God, atheism.
Kuna ile imani kwamba hakuna Mungu, kuna ile imani kwamba Mungu na ulimwengu ni kitu kimoja, na kuna ile imani kwamba Mungu ndiye muumbaji wa vyote.
You have the idea that God and the universe are one, monism, and then the idea of theism, that God is transcendent to the world. Here's an interesting point. In this view here, just very briefly, monism,
Sasa hapa kuna pointi ya kuvutia katika mtazamo huu unaosema kwamba Mungu ndiye ulimwengu, ambao ni mtazamo maarufu sana kwa Wahindu na Wabudha na watu wengine.
the major proponents of monism would be Hinduism and Buddhism, but there are others. It's a very interesting picture that emerges of human suffering.
Hapa kuna picha ya kuvutia inayotokea kuhusu mateso ya mwanadamu.
Human suffering becomes actually illusory, an illusion.
Mateso ya mwanadamu yanakuwa kama maluelue yasiyo na msingi wowote.
As we mentioned in that sort of system, we spent a little bit of time on it.
Kama tulivyoelezea mwanzoni kuhusu imani hiyo, tulitumia muda kiasi katika hilo kwamba vitu vyote havileti mantiki kama vinaanza kutafuta tofauti kati ya hiki na kile.
All things are fundamentally illusory if they communicate a distinction between this and that, right? And I read a little poem several years ago, and I don't know why, it just stuck with me.
Miaka kadhaa iliyopita nilisoma shairi fulani, sijui kwa nini bado nalikumbuka mpaka leo.
I didn't make any effort to remember it, but it just stuck with me, and it went like this.
Sifanyi juhudi yoyote kulikumbuka, lakini linakuja lenyewe akilini.
A certain faith healer asserted that pain is not real.
Linasema hivi: imani fulani inayoponya kutoka matatizoni.
Then please tell me why can you patients reply? When I sit on a pin and I puncture my skin, do I hate what I fancy I feel?
Hata hivyo wanasema maumivu sio halisi. Sasa mniambie kwa nini wagonjwa wanalia? Kwa nini nikifinya ngozi yangu nasikia maumivu? Mnanipata?
You get it? He's basically saying, if pain isn't real, then how come when I sat on that pin, woo, that hurt?
Kimsingi anachosema hapa, kama maumivu sio halisi, kwa nini ninapochoma sindano nalia?
Right? That didn't feel like an illusion.
Je, hayo maumivu ni maigizo?
That felt like that hurt.
Ni kweli sio halisi?
Right? What I love is that Scripture does not ask us to take our brains out and stick them on a shelf and say, no, there isn't really no
Ninachopenda kuhusu maandiko, hayasemi tuondoe akili zetu na kuziweka kabatini na kusema hapana, hakuna mateso yoyote duniani.
I had a friend that was of another particular religious persuasion, and we'll go unnamed right now, when I was going to high school.
Nilikuwa na rafiki yangu aliyekuwa na dini yenye mtazamo tofauti nilipokuwa naenda shuleni, na mtazamo wake wa kidini ulikuwa ule wa kukataa uwepo wa magonjwa na mateso.
And her particular religious persuasion was one in which they denied the existence of sickness and of suffering, and they sort of expected you to just, they said, it's only there because you think it's there.
Wao walikuwa wanadai kwamba mateso yapo kwa sababu tunayafikiri. Kama hatuwezi kuyafikiri yanatoweka.
Just imagine that it's not there and it will go away.
Lakini hakuna kitu kama hicho.
But it doesn't work that way.
Hakuna kitu kama hicho.
It just doesn't work that way.
Wakati binti mdogo anapotekwa na kuchukuliwa na kubakwa kisha katupwa jalalani, huwezi kuacha kulifikiria hilo.
When a little girl is kidnapped from her front yard and taken away and abused and raped and dumped in a dumpster, that you can't just imagine that away.
Huwezi kujifanya kwamba hilo halikutokea. Hapana, tunaishi katika ulimwengu uliojaa maumivu makubwa.
You can't pretend like that didn't happen and then suddenly it did happen. No.
Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanaua kwa sababu ya rangi ya ngozi zao, kimo au maumbile ya pua zao na sababu zingine nyingi.
We live in a pain-filled world, right? We live in a world where people kill other people because of the color of their skin or the height or the shape of their noses or 100 other things.
Hatuwezi kujifanya kwamba hayo hayapo.
We can't just pretend that that's not there and suddenly the world becomes a happy-go-lucky place.
Alafu ghafla ulimwengu ukawa mahali salama na pa kuishi. Hapana, mateso ni halisi.
No, suffering is real. And Darwin took a look at suffering in the biological world, not just at the human level, but at the animal, at the whole biological kingdom.
Na Darwin aliyatazama mateso katika ulimwengu wa kibiolojia, sio katika kiwango cha kibinadamu, bali katika kiwango cha wanyama wote. Na sisi tumefanya hivyo pia. Na kuna watu wengi mashuhuri wanaotazama mateso, hasa mateso ya watoto, kisha wanasema, inawezekanaje Mungu awepo?
And we do the same thing. And there are a great many people who look at suffering, and particularly the suffering of children.
Mungu anawezaje kuwa yupo?
They say, how could there be a God?
Hayo yanawezekanaje kutokea? Nataka niwaambie kwamba maandiko yanathibitisha hisia hizo za msingi.
How could that possibly be the case? I want you to know that Scripture affirms that basic feeling. Scripture gives you total permission to feel the pain, the groanings of a suffering world.
Maandiko yanakuruhusu kujisikia maumivu, maombolezo ya mateso ya dunia hii.
Are you with me on that?
Tuko pamoja? Huu ni mfano mmojawapo kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 21.
Here's another one. This is from Revelation chapter 21. It says, I saw new heaven and new earth, for the first heaven and the first earth passed away.
Yohana anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza zimekwisha kupita.
He will wipe away every tear from their eyes, and death will be no more.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu.
Neither shall there be mourning, nor crying, nor what? Pain. You can easily insert the word what?
Hapo kwenye maumivu unaweza kuweka mateso.
Suffering. There will be no more suffering, for the former things have passed away.
Hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
In other words, in a promise of a world in which there is no tears, is no pain, is no suffering, it's a tacit admission that this world is filled with it.
Kwa maneno mengine, katika ahadi ya ulimwengu ambao ndani yake hakuna machozi, hakuna maumivu, hakuna mateso, ni uthibitisho wa wazi kwamba ulimwengu huu umejazwa na hayo.
Yeah? So I love that fact.
Ndiyo, kwa hiyo naupenda ukweli huo, na msiusahau ukweli h
And don't miss this subtle but From that, he says, is that you should repent, change your ways, or you will perish like they perish.
Mnapaswa kutubu, mbadili mienendo yenu, vinginevyo mtaangamia wote.
I've always wrestled with that passage of Scripture.
Nimekuwa nikipambana na aya hii ya maandiko.
Let me just make sure it is Luke 13, so I can be sure that I'm telling you and if it's not Luke 13, I don't know what it is, so I'm checking to got it right.
Hebu niwasomee kwa haraka Luka sura ya 13, nione kama ni Luka sura ya 13 kweli au nimesahau, ili niwe na uhakika.
Yeah.
Ndiyo, ni sura ya 13, Luka 13.
I've always sort of wrestled with that because Jesus here, and he doesn't do it nonchalantly.
Nimekuwa nikipambana na aya hii kwa sababu Yesu hapa hasemi kwa juujuu tu.
I sense that there is real pain and real concern in the way that he said it.
Napata hisia kabisa kwamba kuna maumivu halisi na mguso wa dhati kwa namna alivyosema.
But he just talks about a tower falling on people and killing them as if that's just part of the way that this world works.
Lakini anaongelea mnara uliowaangukia watu na kuwaua kama kuonesha kuwa hiyo ni sehemu ya matendo ya dunia hii. Si ndio?
Right? Jesus didn't have the idea that God would at every possible moment, oh, stop that car, and oh, there's somebody that's about ready to drown.
Yesu hakuwa na wazo kuwa Mungu anaweza kusimamisha na kuzuia hayo yote asitokee ili watu wote wasalimike. Hapana.
No, Jesus talks about this tower falling on people and killing them as that's the way this world works.
Yesu anazungumzia huu mnara ulioangukia watu na kuwaua kama njia ya kuonesha ulimwengu huu ulivyo umevunjika sana.
It's broken.
Na hapa swali linaibuka, kwa nini Mungu ayaache mambo hayo yatokee?
Well, that raises the question, why? And why would God let it be?
Kwa nini Mungu aruhusu ulimwengu uwe katika hali hiyo?
Why would God allow the world to be like that? People have assumed, as Darwin did, that there's a fundamental incompatibility between the existence of suffering and pain and hurt and even death and God's goodness.
Watu wengi wamefikiria sana kama Darwin alivyofanya, ya kwamba hakuna uhusiano kati ya uwepo wa mateso, maumivu, matatizo, kifo na wema wa Mungu.
What we're going to try and show tonight is that it's not incompatibility at all, but there's actually beautiful compatibility.
Tunachoenda kujaribu kuonesha usiku wa leo ni kwamba sio kuwa hakuna uhusiano, bali kuna uhusiano wa kupendeza sana.
And what Scripture is saying is there is suffering for a time.
Na maandiko yanasema kwamba kuna mateso ya kitambo, lakini punde yatatoweka.
It will go away. In fact, if you even go back to the earlier passage that we quoted already, Romans 8, he calls it the suffering and pains of childbirth.
Na tunaporudi katika sura ya Warumi 8, anaita ya kuwa ni mateso kama utungu wa kuzaa.
Now, let the significance of that analogy sink in, right?
Sasa ipi mantiki iliyoko hapa?
When a woman is in labor pains and she's having her increasing contractions, right?
Vema, mwanamke anapokuwa katika maumivu ya utungu, maumivu yanapozidi kadri anavyokaribia kujifungua, maumivu hayo yanaweza kuwa na uzoefu wa kuogofya.
That's a pain-filled, scary experience. It can be a very painful and scary experience.
Lakini Paulo hapo, ambalo kimsingi ndilo limetumiwa na Yesu mara kwa mara, Paulo na Yesu wanatumia utungu wa kuzaa kama kielelezo cha kuvutia.
But Paul's use, by the way, Jesus uses the same analogy repeatedly. Paul and Jesus use of childbirth is a fascinating one because think about it.
Kwa sababu fikiria kuhusu hili, ni maumivu, maumivu, maumivu ya kusukuma yanayojirudia ni makubwa sana, lakini matokeo yake ni maisha mapya.
It's pain, and it's contractions, and it's frequency, and it's intensity that results in new life. In other words, the point of the analogy is that childbirth is directional, it's intentional, and it ends in good news.
Kwa maneno mengine, mfanano huu wa utungu wa kuzaa ni halisi, ni wa makusudi na matokeo yake ni habari njema.
Do you follow that?
Tuko pamoja?
Beautiful analogy here.
Ni mfanano wa kuvutia sana.
So both Paul and John here in Revelation are saying, yes, this world is filled with pain.
Kwa hiyo Paulo na Yohana wa Ufunuo wote wanasema ndiyo, dunia imejaa maumivu, ndiyo imejaa mateso, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yes, this world is filled with hurt. Yes, yes, yes. The Bible does not ask us to put our brains on a shelf and say, oh, no, the world is absolutely great in every particular.
Biblia haitaki tuondoe akili zetu kuziweka kabatini na kusema hapana, ulimwengu ni raha tupu. Hapana, maandiko yanasema kuna mazuri lakini kuna mabaya pia.
No. Scripture is saying, yeah, it is that way, but it won't always be.
Jambo ambalo linaibua swali, kwa nini yawepo yote hayo?
Which raises the question, why then is it that way? We began this by saying that in the beginning God created and it was good, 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 it was good.
Tulianza hili kwa kusema hapo mwanzo Mungu aliumba na kila kitu kilikuwa chema, kilikuwa chema, kilikuwa chema, kilikuwa chema.
And there are certain elements of the world today that are good, but it's not all good.
Na hata leo yapo baadhi ambayo bado ni mema, lakini sio yote.
I want to know
Na nataka kujua kwa nini. Kwa nini hivi?
why is that? Let's continue.
Hebu tuendelee mbele. John Milton ni mwandishi mashuhuri katika lugha ya Kiingereza ndani ya kitabu cha Paradiso Iliyopotea.
John Milton wrote what many consider to be the classic of the English language, and that's Paradise Lost. Very interesting story how he wrote the book.
Kisa cha kuvutia sana jinsi alivyoandika kitabu hicho, na alikuwa kipofu wakati anaandika kitabu hicho, na alikuwa anaongea binti yake anaandika.
He was blind by the time he wrote the book, and he dictated it to his daughter. So he had the whole thing in his mind. Couldn't write, he just said it.
Kwa hiyo alikuwa na wazo zima akilini mwake.
And they wrote it down.
Hakuweza kuandika, kwa hiyo yeye aliongea, wao wakawa wanaandika.
They wrote it down. It's all in his mind. It's monumental, epic
Kila kitu alichofanya wao walikuwa wanaandika.
And in the introduction to the book, Milton basically says that the reason he wrote the book was to, quote, justify the ways of God.
Na ni ushairi mrefu sana wa kuvutia. Na katika utangulizi wa kitabu chake Milton anasema kwamba sababu ya kuandika kitabu hicho ilikuwa ni kuhalalisha njia za Mungu kwa wanadamu.
In other words, try to explain the existence of evil.
Kwa maneno mengine, kujaribu kueleza uwepo wa maovu, kujaribu kueleza uwepo wa maumivu na kifo na mateso.
Try to explain the existence of pain and of death and of suffering. By the way, the technical term for this, it's called a theodicy.
Na neno ambalo linatumika hapa linaitwa theodosia.
A theodicy.
Theodosia. Na neno hili linatokana na maneno mawili, theos lenye maana ya Mungu na dike ambalo humaanisha haki.
And the word theodicy comes from two words, theos, which is God, and dike, which is justice.
Kwa hiyo theodosia ni kujaribu kuelezea wema wa Mungu, haki ya Mungu mbele ya maovu yaliyoenea na mateso.
Theodicy is to try and explain the goodness of God, the justice of God in the face of ubiquitous evil and suffering, right? How do we say that God is good, that God is love, and yet affirm and be able to affirm the reality of suffering in the world?
Tunasemaje kwamba Mungu ni mwema, kwamba Mungu ni upendo, na wakati huo huo tukithibitisha ya kwamba uhalisia wa mateso ni mkubwa duniani? Na Milton ndiyo sababu aliandika ushairi wake, Paradiso Iliyopotea, kuhalalisha njia za Mungu kwa wanadamu.
And Milton said, that's why I wrote my Paradise Lost, to justify the ways of God to men. Now, Cornelius Hunter in his book, Darwin's God, made an awesome observation about both Milton and Darwin.
Sasa Cornelius Hunter ndani ya kitabu chake Mungu wa Darwin alifanya utafiti wa kushangaza kuhusu Darwin na Milton.
And this might go slightly over the heads of some of us, but I just want to say it anyway.
Na hili linaweza lisieleweke kwa wengi, lakini nitalisema hivyo hivyo.
Both Milton and Darwin viewed God as primarily deterministic, as a God who made decisions.
Wote Milton na Darwin walimuona Mungu kama mwamuzi wa vitu vinavyotokea, kama aliyeamua hiki kitokee, kile kitokee, kile kitokee, hiki kitokee, hiki kitokee, hiki kitokee na kadhalika.
Okay, and that, and that, and that's going to happen, and that's going to happen, and that's going to happen, and that, and that, and that, and that, and that's what I want.
Na nataka kuanzia hapa.
The primary over here where we're beginning with our basic building block that God is love, both Milton and Darwin, fascinatingly, would have begun with a very different building block.
Wazo la msingi la ujenzi wa meza yetu ni hili: Mungu ni upendo. Wote Milton na Darwin wangeanza na tofali tofauti ambalo linakubaliana lakini likiwa tofauti.
Complementary, but different, and I think it's the wrong building block, and that is God is sovereign.
Na nafikiri hilo sio tofali sahihi.
right?
Si ndio?
And when you begin with your fundamental truth about God is that God is powerful, God is sovereign, God is in control.
Na unapoanza na ukweli wa msingi kuhusu Mungu kwamba ni mwenye nguvu, Mungu anayetawala, Mungu anayeongoza, kwanza mambo yote hayo ni kweli?
By the way, are all of those things true?
Ndiyo, ni kweli.
Yeah, but those are primarily statements about God's nature.
Lakini hizo ni kauli za awali kuhusu asili ya Mungu ambazo zaidi sana zinatuambia jinsi alivyo, ni kiumbe wa namna gani huyu.
That tells us a lot about what he is, but who is he?
Sasa angalia pointi ya Cornelius hapa ambayo anaifanya juu ya Milton na Darwin ambao walikuwa na mtazamo huu kuhusu Mungu.
What kind of a being is he? Now watch the point that Cornelius Hunter makes here about Darwin and Milton, who both had this deterministic view of God, that God decides you'll be lost, you'll be in, you'll be out.
Mungu anayeamua wewe utaokolewa na wewe utapotea, utaingia utatoka.
Tower will fall on these people, this tower will fall on these people.
Mnara huu utawaangukia watu hawa, huu hautawaangukia.
You know, we have a God who's like a puppet master, who's like micro-engineering what's going to happen in the world.
Tunakuwa na Mungu anayeamrisha kama muhandisi wa mambo yote yanayotokea duniani.
Scripture doesn't paint this picture at all.
Maandiko hayachori picha ya namna hii.
We're going to look at that.
Hilo tutaliona baadaye.
He says both men were dealing with the problem of evil, Milton with moral evil and Darwin with natural evil.
Anasema wote hawa walikuwa wanashughulika na tatizo la uovu. Milton uovu wa kimaadili na Darwin uovu wa asili, na wote walipata suluhisho.
And both found solutions. Now watch this. Key for our whole presentation.
Sasa zingatia hili, huu ni ufunguo kwa somo letu lote.
We're asking the question, why do children suffer? Both Darwin and Milton, by the way, you could say millions of Christians today find a solution.
Tuliuliza swali, kwa nini watoto wanateseka? Wote Darwin na Milton, au tunaweza kusema mamilioni ya Wakristo duniani leo wanapata suluhisho kumweka Mungu mbali na uovu, kumweka Mungu mbali na maumivu, kumweka Mungu mbali na mateso.
How? In distancing God from distancing God from pain, distancing God from suffering. Most importantly, the two held similar conceptions of God, similar pictures or ideas of God, deterministic God we're talking about.
Na wote hawa wawili walikuwa na mtazamo sawa juu ya picha ya Mungu au mawazo kuhusu Mungu, mtazamo kwamba Mungu anaamua mambo yote yatokee.
What exactly did Darwin expect God's creation to look like?
Darwin alitarajia uumbaji wa Mungu uonekaneje?
We may never know. But for our purposes, the point is that Darwin was significantly motivated by non-scientific
Hatuwezi kujua, lakini kwa kusudi letu hapa ni kwamba Darwin alihamasishwa na tafiti zisizo za kisayansi.
He had a specific notion of God in view, and as it had for Milton, that view defined the framework of his thinking.
Alikuwa na mtazamo mahususi kuhusu Mungu kama aliokuwa nao Milton. Mtazamo huo ulielezea mwelekeo wa fikira zake.
Oh, I wish I had time to develop it.
Natamani ningekuwa na muda wa kutosha kuelezea jambo hili.
What he's basically saying is, whatever you start with, your basic picture of God, if you start with this, everything flows out from it.
Anachokisema hapa ni kwamba picha yoyote ya Mungu unayoanza nayo, kila kitu kinaenda katika mwelekeo huo.
The way you see the world, the way you see relationships, the way you see suffering, the way you see...
Jinsi unavyoiona dunia, unavyoona mahusiano, unavyoona mateso, kila kitu kinategemeana na picha ulionayo kuhusu Mungu.
It all flows out from your basic picture of who God is, right? And both Milton and Darwin, to greater or lesser degrees, and to significant degrees, began, I'm maintaining, from the wrong starting point, right?
Na wote Milton na Darwin kwa kiwango kikubwa au kidogo walianza katika mtazamo ambao haukuwa sahihi kuhusu Mungu.
And the starting point, what is our starting point?
Na mtazamo sahihi upi? Ni mtazamo sahihi kuhusu Mungu ni huu: Mungu ni upendo.
What is that? God is love.
Hapo ndipo tunapoanzia.
Continuing on. Though biology was young and little was known about how organisms actually worked, Darwin believed that he had sufficient evidence to show that God would not have created this world.
Japokuwa bado biolojia ilikuwa changa isiyojulikana kwa mengi, Darwin aliamini kwamba alikuwa na ushahidi wa kutosha kuonesha kwamba Mungu hawezi kuwa ameiumba hii dunia. Nadharia ya Darwin ya uibukaji ilikuwa suluhisho kwa tatizo la uovu wa asili.
Darwin's theory of evolution was very much a solution to the problem of natural evil. It was theodicy.
Hiyo ilikuwa theodosia. Sasa hii inavutia. Darwin kutoka katika msimamo wa kibiolojia anaandikia theodosia.
Darwin, from a biological standpoint, is writing a theodicy. He's trying to say that God's ways cannot be justified to men.
Anajaribu kusema kwamba njia za Mungu haziwezi kuhalalishwa kwa wanadamu.
And Milton's writing a poem from a literary perspective, and he's trying to do the same thing.
Na Milton anaandika ushairi katika mlengo wa kimaadili na kifasihi, anajaribu kufanya kitu hicho hicho.
And Cornelius Hunter's point here is an awesome one. And he said both of them, their solution was essentially by distancing God from suffering and from evil and from pain.
Na pointi ya Cornelius Hunter hapa inavutia. Anasema wote hao suluhisho lao lilikuwa kumweka Mungu mbali na mateso, kumweka Mungu mbali na uovu, mbali na maumivu.
Darwin eventually distanced God so far from it that he said there is no God.
Darwin alimweka Mungu mbali sana na kusema hakuna Mungu, alimuondoa ulimwenguni.
What was he doing here all along?
Hatumuhitaji Mungu tena. Alikuwa anafanya nini hapa?
What I want to show you tonight is that the solution is actually at the opposite end.
Sasa ninachotaka kufanya usiku wa leo ni suluhisho ambalo liko kwenye ncha tofauti na ya kwao.
The solution, the answer to the question of suffering, punchline here so that we can develop it.
Suluhisho, jibu la swali la mateso. Na nitaweka wazo hapa ili tupate pa kuanzia.
The answer to the problem of suffering the solution, oh, I don't have every answer, I know where the answer is headed.
Jibu la tatizo la mateso hapa duniani, suluhisho, sina jibu la kila swali hapa, lakini ninajua wapi ambapo tunaelekea.
Scripture paints a picture of a God who suffers with creation.
Maandiko yanachora picha ya Mungu anayeteseka pamoja na viumbe wake.
The solution does not come in distancing him from evil, distancing him from pain, distancing him from suffering.
Suluhisho halipatikani katika kujiweka mbali na uovu, kujiweka mbali na maumivu au kujiweka mbali na mateso, bali picha inachorwa kinyume chake.
The opposite. The picture that emerges in Scripture is of a God who draws
Picha inayotokana na maandiko ni ile ya Mungu anayesogea karibu na viumbe wake, anayesogea karibu na viumbe vilivyovunjika katika maumivu yao.
near to us in its pain. And this is where it gets the top. It's He draws so near to its brokenness, to its pain, to its suffering.
Na hapa ndipo inapozidi kuvutia. Hapa ndipo kisa cha Biblia kinapoanza kuvutia sana na kustaajabisha.
He draws so close to those to it, he even draws
Anasogea karibu na waliovunjika na maumivu na mateso.
greatest problem.
Anasogea karibu mpaka kwenye tatizo kubwa zaidi,
That's not of a God who's ambivalent and disinterested and hardly aware that there are suffering children and wars and diseases and rape and genocide.
kifo. Hiyo ndiyo picha. Sio Mungu ambaye haguswi wala kujihusisha wala kuelewa kwamba kuna watoto wanaoteseka na vita na magonjwa na ubakaji na mauaji na kutoguswa na chochote.
Oh, he's just sort of hardly bothered in a sense. Oh, no.
Hapana.
The picture of Scripture is God near to suffering.
Picha ya maandiko inasema Mungu anakuja karibu na mateso.
It's as if.
Ni kama narudi katika kile nilichokuwa nakisema katika Luka 13, ambapo Yesu anachukulia mnara ulioangukia watu kama vitu vilivyotokea.
And this gets back to the thing I was saying about Luke 13. Jesus treats the tower falling over people like, yeah, those things happen. But God's solution is not to stop it at every possible, to plug every hole in the dam.
Lakini suluhisho la Mungu sio kusema nazuia yote yasitokee, kila tatizo likome, kwa sababu kama tunavyoenda kuona hilo haliwezi kufanyika.
Because as we're going to see, that's impossible to do. If God's willing to honor our free choice. You can't plug it all up and just not let us have the consequences.
Kama kweli Mungu anaheshimu uchaguzi wetu. Hawezi kuzuia mambo yasitokee kwa sababu atakuwa anazuia matokeo ya uchaguzi wetu.
God does do. This is so beautiful. I just overcome with emotion almost, that God draws near to us
Lakini ambalo Mungu anafanya, hili ni zuri sana. Linavutia sana hisia zangu. Mungu anasogea karibu
the
Matokeo ambayo tumeyasababisha wenyewe, ambayo tumeyavuna wenyewe, mambo ambayo tumeyafanya, ambayo Mungu hahusiki nayo kabisa, lakini anatukaribia.
Things that we have done. God is not responsible. He doesn't. This is an amazing quotation that's really hard to read, but I want to read it for you anyway.
Theodore Dostoevsky anayaweka maneno haya katika kinywa cha mmoja wa wahusika wa kitabu cha ndugu wa Karamazov, huyu ni Ivan Karamazov.
It's from Theodore Dostoevsky, and he puts these words in the mouth of one of the major characters in the book of Brothers Karamazov. This is Ivan Karamazov.
Anampinga vikali Mungu na kuona hayupo katika njia zake.
And he's railing against God and just feel the pathos of his rage.
Anasema, nataka kuona kwa macho yangu mwenyewe mikono inayomzuia simba na athari inayotokea kwa kumkumbatia muuaji.
He says, I want to see with my own eyes the hind lie down with the lion and the victim rise up and embrace his murderer.
Nataka kuwa pale wakati kila mmoja ghafla atakapoelewa kwamba mambo haya yote yalihusu nini.
I want to be there when everyone suddenly understands what it's all been for. But then there are the children.
Lakini tena kuna watoto.
And what am I to do about them?
Napaswa kuwafanyia nini?
That's a question I can't answer.
Hilo ni swali nisiloweza kujibu.
For the 100th time I repeat, there are numbers of questions, but I've only taken the children because in their case what I mean is so unanswerably clear.
Kwa mara 100 narudia, kuna maswali mengi, lakini nimeamua kuuliza kuhusu watoto kwa sababu nalo ni swali lisilo na majibu ya wazi.
Listen, if all must suffer to pay for the eternal harmony, what have the children to do with it?
Sikilizeni, kama kila mmoja anapaswa kuteseka ili kulipa kwa ajili ya upatanifu wa umilele, watoto wanahusikaje hapa?
Tell me, please. What good can hell do since those children have already suffered?
Niambieni tafadhali, ni mema gani yanayoweza kupatikana wakati watoto tayari wanateseka?
And if the sufferings of the children go to swell the sum of sufferings which was necessary to pay for truth, what he says, then I protest the truth is not worth the price.
Na kama mateso kwa watoto yanaenda kumeza jumla ya mateso ambayo yanatakiwa ili kulipia ukweli, sikilizeni anachosema hapa. Basi na upinga huo ukweli haustahili gharama hiyo.
Do you feel the pain? Do you feel the pathos of that, the pain of that?
Mnajisikia maumivu ya kauli hii?
At some level, as somebody who believes the Bible and who affirms the Bible, I have to be able to give an answer to that question.
Kwa kiwango fulani, nikiwa kama mtu ambaye ninaiamini Biblia na kuikiri, napaswa kutoa majibu kwa swali hilo.
And I'm afraid of that question.
Na analiogopa swali hilo.
But here's the point. I don't have all of the data.
Lakini hapa kuna pointi. Sina taarifa zote kwamba A jumlisha B ni sawasawa na C na kisha unaichukua C unaizidisha kwa 2 kisha kwa 3 na kupata jibu.
And here it is, and A plus B equals C, and you carry this, carry the 2, you multiply that by 3, and here's your answer. The answer is not in data.
Hapana. Jibu halipo ndani ya taarifa, wala halimo ndani ya maelezo ya kiteolojia wala ya kifalsafa.
It's not in a theological or philosophical explanation. The answer to the question lies in the fact God is not aloof and distant and separate from our sufferings.
Jibu la swali liko katika ukweli kwamba Mungu hayuko katika umbali na utengano kutoka katika mateso yetu, bali kwamba Mungu, kama ilivyosemwa katika Isaya, ataitwa Emmanuel,
God, as it was said of Jesus, Emmanuel, God with us, that he is with us.
yaani Mungu pamoja nasi, kwamba yuko pamoja nasi katika mateso yetu.
And as we develop this picture, we're going to see that his suffering actually transcends any suffering that a human being
Na kadri tunavyoiendeleza picha hii, tunaenda kuona kwamba mateso yake yanapita mateso yote ambayo mwanadamu anaweza kuyapata.
Well, it's at this point that somebody might raise the very legitimate question.
Na katika hili mtu anaweza kuibua swali, vema, kwa nini kuna mateso?
Well, why suffer at all?
Na jibu la uhakika kulingana na Biblia ni jibu la kuvutia sana, nalo ni hili: kulikuwa na uasi wa malaika katika serikali ya Mungu ya wema na upendo.
And the short answer, according to Scripture, is a very interesting one, and it is that there was an angelic rebellion against God's government of goodness and love. Now, I know that's a tough pill for irreligious people to swallow, and I recognize that.
Najua hii inaweza kuwa dozi nzito kuimeza, hasa kwa watu wasio na dini.
But I want you to think it through because I think it is the best explanation available.
Nalitambua hilo, lakini nataka mfikirie hilo kwa sababu hiyo ndiyo namna pekee yenye maelezo mazuri.
There is every reason to believe that there is a devil, in my opinion.
Hata mimi nafikiri hivyo. Kuna kila sababu kuamini kwamba kuna ibilisi, kwa mtazamo wangu.
We talk about actual evil and actual immoral acts as if there's something tangible, something significant there.
Na tuliongelea kuhusu uovu halisi na vitendo visivyo vya maadili kama kitu kinachoshikika, kama kitu kilichopo.
Well, it stands to reason that if there is actual immorality and actual sin or rebellion or transgression, there had to have been a first being to have ever done that.
Vema, na hapa inaleta mantiki kwamba kama kuna utovu wa maadili na dhambi halisi au uasi au kengeufu, lazima kiwepo kiumbe cha kwanza kufanya hilo.
There had to have been some being that decided for the first time, this obviously no one denies that's in existence today, except for the irreligious we talked about earlier, some of those There had to have been something, and this is exactly what Scripture says.
Lazima kiwepo kiumbe ambacho kiliamua kwa mara ya kwanza, kama hili hakuna anayelipinga kwa kuwa kuna uhalisia leo, lakini kwa wale wasio na dini ambao nao tutawaongelea baadaye, lazima kiwepo kiumbe cha kwanza.
Scripture says yes.
Na hivi ndivyo maandiko yanavyosema.
Evil and pain and suffering are directly traceable to the free decision of one of God's own creatures to make.
Maandiko yanasema ndiyo, uovu, maumivu na mateso yanaturudisha kwenye maamuzi huru ambayo yalifanywa na kiumbe kilichoumbwa na Mungu.
And this is amazing. C.S. Lewis calls this the greatest miracle, that the Creator would make a creation that was capable of resisting him.
Na hili linashangaza sana. C.S. Lewis analiita kuwa ni muujiza mkubwa kwamba muumbaji ataumba kiumbe chenye uwezo wa kumpinga.
I'm just going to let that settle in.
Hilo linashangaza akili, kwamba muumbaji ambaye ni mjuzi wa kila kitu, mmiliki wa kila kitu, anayeona kila kitu kila mahali.
That the Creator, who is omnipotent, who is omniscient, who is omnipresent, the whole idea, this gets back to the aesthetics of the Christian story, just the idea that the Creator would make a creation and then invest it with real will, with real intelligence, real reason, and with real volition, so that if it chose to, it was under no obligation to, and it was certainly encouraged not to, but if he or she or it chose to, it could resist the Creator.
Wazo zima hili linaturudisha katika kisa cha Ukristo. Wazo hili kwamba muumbaji atamuumba kiumbe na kumwekeza kwake uhuru wa kuamua, akili na tafakari na uchaguzi, ili kwamba kama akiamua kuchagua, japokuwa hawakutiwa moyo kufanya hivyo, lakini kama wataamua kwa hiari kuchagua kumpinga muumbaji, wazo hili kwamba muumbaji anaweza kupingwa na kazi ya mikono yake mwenyewe ni muujiza sana wa kiungu.
The idea that the Creator could be resisted by his own handiwork is the greatest of divine miracles. I want to say that again. The idea that the Creator can be resisted by his own creation is the greatest of explanation miracle, because without it, you don't exist.
Narudia hilo tena. Wazo hili kwamba muumbaji anaweza kupingwa na kazi ya uumbaji wake ni muujiza mkubwa sana wa kiungu. Kwa sababu bila yeye huwezi kuishi.
You are merely a puppet or a marionette that does what God tells you to do.
Wewe ni kiumbe kidogo sana cha kufanya yale ambayo Mungu anakuambia kufanya.
What if God made you you and gave you a choice, a real choice?
Lakini vipi kama Mungu alikuumba wewe kama wewe na kukupa uchaguzi?
A choice that was so significant and so pregnant with potential that you could actually resist the very one that had given you the choice itself.
Uchaguzi halisi, uchaguzi uliokuwa muhimu sana, wenye maana kubwa, kwamba unaweza kumpinga yeye aliyekupa uchaguzi huo.
And Scripture says things like this in Revelation chapter 12, verse 9, the great dragon was thrown down.
Ndani ya maandiko kuna maneno kama haya katika Ufunuo sura ya 12 aya ya 9, joka mkubwa alitupa chini.
The Bible calls him a dragon.
Biblia inamuita joka, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye
That ancient serpent who is called the devil and Satan, the deceiver
Neno la Kigiriki hapa linalotafsiri kutoka Kiebrania ni Setani, linalomaanisha mshtaki, anayepinga, anayesimama kinyume.
The Greek word here is a transliteration of the Hebrew word Satan, which means the accuser, the one who opposes, who stands against.
Hili sio jina sahihi hasa kama David au Mark au Randy, lakini tumelifanya liwe jina halisi, Setani, anayepinga, sio kwetu tu, bali katika mwanzo wake na asili yake, asili ya uasi wake, yeye aliyeamua kutumia uhuru wake, uchaguzi wake, karama yake ambayo Mungu amempatia kumpinga Mungu ambaye amempa uchaguzi huo.
It's not really a proper name like David or Mark or Randy, but we've turned it into a proper name, the Satan, the one who opposes not only us, but in his primordial and original rebellion, the one who opted to use his free will, his choice, that giftedness that God had given him, to oppose the very God that had given it. Jesus says it like this, and this is one of the most amazing statements in all the New Testament.
Yesu anasema hivi pia, na hii ni miongoni mwa kauli za kushangaza sana katika Agano Jipya.
Jesus was speaking to the religious leaders of his day who were blinded to his messianic identity.
Yesu alikuwa akiongea na viongozi wa dini wa wakati wake ambao walipofushwa na utambulisho wake wa Kimasihi.
He said, you are of your father the devil. Your will is to do his desires.
Aliwaambia, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa zake ndizo mpendazo kuzitenda.
Remember, that's the idea that I told you was on the shelf in the last presentation.
Kumbukeni hilo ndilo ambalo niliwaambia kwamba liko kwenye kabati katika somo lililopita.
Desire. It's all about what I want. My desires. The Bible calls this lust, by the way.
Tamaa ni kuhusu yote nipendayo, tamaa zangu.
Lust doesn't necessarily mean sexual attraction.
Biblia inaita kuwa ni tamaa mbaya. Tamaa haina maana ya kutamani kimapenzi tu, inamaanisha matamanio yote makubwa, tamaa za kimwili, tamaa za macho na fahari ya maisha.
It just means any strong desire. The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. It's just about me and mine and more, and I want that girl, and I want that food, and I want that car, and I want that money, and I want.
Ni kuhusu mimi tu, ni vyangu, ni mimi, namtaka huyo msichana, nakitaka hicho chakula, nalitaka hilo gari, nazitaka hizo pesa, nataka, nataka, ni tamaa.
That's all.
Inaweza kuwa na uhusiano na tamaa ya kimapenzi, lakini sio hilo tu, ni kuhusu tamaa zote kwa ujumla wake.
Certainly it can have a sexual connotation, but it doesn't have to. It doesn't have to be that. It could just be just all desire. If you've ever seen a modern rap video, about 90% of rap videos, you are seeing this epitomized.
Unapotazama video za wanamuziki, karibu 90% za muziki yao utaliona hili likiimbwa sana. Utasikia mimi, ni gari langu, nimepata pesa zangu na kila kitu ni changu.
No, it's me, and it's my car, and I got money, and it's me. I'm not saying all rappers are that way, but when I first came into the Christian church, some of my friends were this like gangster rap stuff, and it was just like joke.
Sisemi ni wanamuziki wote, lakini nilipoingia katika imani hii ya Kikristo kwa mara ya kwanza, marafiki zangu waliokuwa katika makundi hayo ya muziki walinishangaa sana. Waliona kama nawatania.
It was like, who could have the bigger ego?
Walikuwa wananionyesha fahari zao kwa jeuri kubwa.
Like you're just, anyway, I don't even want to get into it.
Sitaki kuingia kwa undani sana, inashangaza. Ni kama vile unasema kweli, kweli kabisa, kweli, kweli.
It's just astonishing that it's like, really, really, really? That's it. That's the sum total of life.
Hayo ndo maisha ambayo umeyaona.
Look at all these gold chains.
Tazama hii mikufu yangu ya dhahabu shingoni mwangu.
You can only drive one car at a time.
Unaweza kuendesha gari moja kwa wakati, lakini hayo ndiyo yote mmeona.
I mean, really? That's the thing, right? But look at what Jesus says.
Lakini tazameni ambacho Yesu anasema hapa.
Your will is to do his desires.
Tamaa zake ndizo mpendazo kuzifanya.
He was a murderer from the beginning.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Now, that is such a strange thing to say, because in the initial rebellion, he committed no murder.
Sasa hilo ni jambo la kuogofya sana, kwa sababu katika uasi wa awali hakufanya mauaji yoyote. Sasa shikilia hili.
Now, hold on to this thought. In the initial rebellion, according to Scripture, he simply began to raise questions and insinuations about the government of God, about the character of God.
Katika uasi wa mwanzo, kulingana na maandiko, alianza kuibua maswali na kuichokonoa serikali ya Mungu kuhusu tabia ya Mungu. Hakuua katika hatua za mwanzo. Lakini Yesu anasema yeye ni muuaji tangu mwanzo.
He never murdered somebody at the beginning. But Jesus said he was a murderer at the beginning.
Kivipi?
How so?
Na pointi iko hapa, msisahau.
Here's the point. Don't miss this. Because sin is murderous in its intent.
Dhambi ni muuaji katika kusudi lake hasa. Msisahau hilo. Dhambi sio lazima iue ili iitwe muuaji, kwa sababu kimsingi muuaji ni kuashiria vitendo vya kuua.
Sin does not have to be murder to be murderous in its intent, because murder fundamentally is, I so want this, whatever it is, fill in the blank.
Nitakuua siku nikikuona, vyovyote vile.
I will kill you to get it.
Lakini anasema nitakuua, nitaondoa maisha yako, nitaondoa maisha ya mtu fulani siku nikimuona, kwa sababu ni kuhusu mimi.
I will take another person's life away from him to get, because it's about me. Jesus said you don't have to be a murderer in order to be a murderer.
Na Yesu alisema huna haja ya kuua ili uitwe muuaji.
He said you can just be angry with your brother to such a degree you literally are murdering him in your heart.
Alisema unaweza kumkasirikia ndugu yako kiasi kwamba unamuua moyoni mwako.
So it's very interesting.
Kwa hiyo inavutia sana.
Jesus here says that this rebel, this Satan, was a murderer from the beginning, but he didn't commit a murder in the beginning.
Yesu hapa anasema kwamba muasi huyu, shetani huyu alikuwa muuaji tangu mwanzo, lakini hakufanya mauaji tangu mwanzo.
Well, how was he a murderer? Because me and mine and more and want and lust and desire and selfishness is murderous by nature.
Vema, mauaji yalikuwepo kwa sababu ya umimi, ulimbikizaji, tamaa, shauku, binafsi ni uuaji kwa asili.
Because at the end of the day, I'm going to be the big dog.
Kwa sababu mwisho wa siku naenda kuwa mbwa mkubwa, naenda kuwa paka mkubwa, na msipojihusisha na kipindi changu nawabwekea.
I'm going to be the big banana. And if you don't get on my program, I'll whack you. Do you feel that?
Mnalipata hilo?
What a fascinating thing to say.
Ni kitu cha kushangaza sana.
He was a murderer from the beginning.
Alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kweli haikuwamo ndani yake.
There is no truth in him. When he lies, he speaks out of his own character, for he is a liar and the father of lies.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo.
And so the picture that's emerging here, and if time allowed, we could spend literally the next 10 hours.
Kwa hiyo picha inayotokea hapa, kama muda ungeruhusu, tungetumia hata masaa 10 kuielezea.
In fact, I've written a whole book on this, a whole book called God and Pain, in which I devote a significant part of that, about half of that, oh, maybe a third, to the satanic rebellion against the government of God.
Hata hivyo nimeandika kitabu kizima kuhusu hili ambacho kinaitwa Mungu na Maumivu. Ndani yake nimeelezea kwa kirefu kama nusu au robo tatu kuhusu uasi wa shetani dhidi ya serikali ya Mungu.
And I'm not here to develop all of the passages, Job chapter 1, Isaiah 14, Ezekiel 28, Revelation 12.
Na siko hapa kuelezea kwa undani aya zote, aya ya sura ya kwanza ya Ayubu, sura ya 14 ya Isaya, Ezekiel 28, Ufunuo 12.
But simply to point out that in principle, what the rebellion is saying is, it's about me.
Lakini kwa kifupi naweza kusema kwamba uasi unachofanya unasema kwamba hilo ni langu, ni ubinafsi.
It's mine, right? And Jesus says it's murder.
Na Yesu anasema huo ni uuaji.
You take that to its logical conclusion, right?
Unalichukua hilo katika hitimisho ya mantiki na linaenda kuishia eneo lililo mfano wa Golgota,
And it's going to end up just like Golgotha. It looks like Calvary, right?
kama Calvary, ambapo shetani anamsukasuka mara ya mwisho Yesu msalabani.
Where the devil pounding that last Jesus to the cross. If you would have asked Satan early on in his rebellion, what do you want to do?
Kama ungemuuliza shetani awali katika uasi wake wa mwanzo, unataka kufanya nini?
Kill God? He would have No, I don't want to kill God.
Unataka kumuua Mungu? Angesema hapana, sitaki kumuua Mungu.
I just want to do things slightly my own way.
Nataka tu kufanya mambo kwa njia zangu.
I just want to do things a little different.
Nataka kufanya mambo kwa utofauti.
But God, with his foresight, God with his omniscience, could look and see that that path that he was on, around the mountain, around that mountain, through that valley, over that hill, up that ridge, down that coastline, and it ended here.
Lakini Mungu kwa uwezo wake wa kuona mbele, kwa uwezo wake wa kujua kila kitu, angetazama na kuona kwamba njia aliyokuwa anapitia ilikuwa ya kuzunguka milimani, kupitia milimani, kupitia bondeni, vilimani, kwenye maporomoko na uwandani, na kuishia hapo katika mateso ya Yesu.
Crucifixion. He said, I'll tell you where this is going to go.
Alisema, nitawaambia hii inakoelekea.
You're going to turn into a murderer.
Unaenda kuwa muuaji, unaenda kuua, unaenda kuondoa uhai ambao sio wa kwako.
You're going to take life that is not No, I wouldn't.
Hapana, sitafanya hivyo. Utafanya.
And that's exactly where sin ends up.
Na hivyo ndivyo dhambi inavyoishia. Dhambi inaishia kwa kusema mimi ni mfalme, mimi ni bosi, mimi ndiye.
And I want to remind you again, Jesus didn't say, you have to be a murderer to be a murderer.
Na nataka kuwakumbusha tena, Yesu hakusema kwamba unapaswa kuua ili kuwa muuaji.
He said, no, no, no.
Alisema hapana, hapana. Unaweza kuua katika mtazamo wako dhidi ya mtu mwingine.
You can murder in your attitude, right? You can murder in
Unaweza kuua katika hasira zako dhidi ya mtu fulani.
You can murder in your gossip. We call that character assassination.
Unaweza kuua katika umbea wako. Haya huwa ni mauaji ambayo tunayaita mauaji ya tabia, kwa sababu mwishowe hiyo ni kuhusu mimi.
Because ultimately it's about me. And I'm going to be up here.
Mimi ndiye nastahili, wewe toka, ufai chochote, toka hapa.
You can do it. We don't have to shoot the gun or lift the knife in order to kill somebody.
Tunaweza kuua, sio mpaka tunyenyue bunduki au kisu ili kumuua mtu.
We together, everyone, so far?
Tuko pamoja kila moja hapa?
Okay.
Sawa, vema. Yohana wa kwanza 3 aya 8, Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, aliasi dhidi ya serikali ya Mungu, serikali ya wema, serikali ya upendo.
1 John chapter 3, verse 8, the devil sinned from the beginning. He rebelled against the government of God, the government of goodness, the government of love. Well, why did Jesus come?
Vema, kwa nini Yesu alikuja?
The Son of God appeared for this purpose.
Mwana wa Mungu alikuja kwa kusudi hili.
What purpose?
Kusudi lipi?
That he might destroy the work.
Ili azivunje kazi za Ibilisi.
He came to set the world right.
Alikuja kuukomboa ulimwengu.
And here's the most amazing thing.
Na hapa kuna kitu cha kuvutia zaidi.
Even though he was omnipotent, even though he was powerful, even though he could have destroyed Satan as easily as a child just a pebble to the ground.
Licha ya kuwa alikuwa mjuzi wa kila kitu, alikuwa mwenye nguvu, licha ya kwamba angeweza kumwangamiza shetani zaidi kama mtoto anayedondosha kokoto ardhini chwa.
If it was a matter of strength, if it was a matter of power, if it was a matter of might or of usage,
Kama ingekuwa kwa sababu ya nguvu au mamlaka au uwezo wa Mungu, jambo hilo lingeisha haraka sana, upesi sana.
over in a moment. Thank you for... No.
Lakini Mungu hakukusudia kushinda vita vya kimwili.
God is not out to win a physical war, which is why it's fascinating, all these like superhero movies, Iron Man, Spider-Man, Batman.
Na hii ndiyo sababu mambo haya yanavutia sana. Ni kama filamu mashuhuri za Iron Man, Spider-Man na Batman, wote kimsingi wamevunjika, lakini kwa kweli wanagonga uhalisia wa muhimu ndani ya akili ya mwanadamu.
They are all fundamentally broken, but they're actually tapping into a fundamental reality within the human psyche. We all sense that we need to be saved.
Wote tunajisikia haja ya kuokolewa.
Right? Why are these movies catching on so much?
Kwa nini filamu hizi zinatukamata sana?
Because people have an almost schizophrenic, paranoid sense that we need a rescue.
Kwa sababu watu wote tuna hisia ya hitaji maalum la kuokolewa, kutolewa katika hali mbaya. Lakini filamu hizi zote zinazotolewa na viwanda vya uigizaji kama Batman, Iron Man, Spider-Man na nyingine zote duniani, zote zinaweza kutuvutia kuzitazama, lakini zote zinafanya ukombozi wa kimwili kutoka katika matatizo ya kimwili, vurugu za kimwili.
But all that Hollywood can give us, all that the Batmans, the Iron Mans, the Spider-Mans, and the Supermans of the world, all they can give us, watch this, this is important, is a physical deliverance from a physical problem by physical violence. That's it. That's all that they can offer.
Hivyo ndivyo wanavyoweza kufanya.
But if that's what it was about, according to Scripture, God is omnipotent.
Lakini kama hivyo ndivyo ilivyokuwa kulingana na maandiko, Mungu anajua kila kitu.
He could have come and flex his muscles, the host of Satan, and then send it gone.
Angeweza kutunisha msuli na kuyatandika majeshi yote ya shetani mara moja na kuyatowesha.
But God was not out to win a physical melee against physical foes and physical violence.
Lakini Mungu hakutaka ushindi wa kimwili dhidi ya adui wa kimwili na vita vya kimwili.
He was out to win, watch this, he was out to win our,
Alitaka kushinda, sikiliza hii, alitaka kushinda hisia zetu za upendo.
not with the strength of his nature and power, but with the strength of his
Sio kwa nguvu za asili yake na mamlaka, bali kwa nguvu za tabia yake, kuvirudisha viumbe vyake kwake tena.
to woo his creation back to him. That's the point. Remember, the miracle is that God would create and fashion something that was capable of resisting.
Hiyo ndiyo pointi. Kumbukeni muujiza ule wa kuwa Mungu aliumba kiumbe ambacho kina uwezo wa kumpinga.
He could have snapped his fingers and that thing was, okay, you're out.
Angeweza kuvikunja mara moja na kusema na watokomeza.
Grow up.
Lakini hapana. Hapana. Alitaka kuwarudisha.
Comes. He walks a mile in our moccasins.
Anakuja tena, anatembea maili nyingi kati yetu, anaongea na kutumia muda mwingi pamoja nasi, anapitia uzoefu wa maumivu na magumu na mateso na masumbufu ya maisha, na anaenda mbali zaidi, anapitia uzoefu wa kifo pia, na sio kifo cha kawaida, bali cha mateso makubwa, kifo cha kutisha sana, kifo cha adha na shida kubwa, kiasi kwamba anapokufa maneno ya mwisho wakati wa kifo chake, Baba, walipize kisasi.
He spends time with us. He experiences the pain and the hardship and the suffering and the vicissitudes of life. And he even goes so far as to experience death, not any ordinary death, terrible death, a tragic and torturous death, to such a degree that when he dies that death, the last words on his lips are not, I'll get you! No, because he could have come down from the cross at that very moment and whacked everybody he so desired.
Hapana, kwa sababu angeweza kushuka msalabani na kuadhibu kila mmoja kwa alichokifanya.
The last words, who is this God?
Bali maneno yake ya mwisho yaliwashangaza watu wengi.
Who is this guy? What's he all about?
Huyu ni nani? Mungu ni nani hasa? Baba, wasamehe, kwa sababu hawajui wanalolitenda.
They don't know. And that's who God is? That's an awesome picture, beloved.
Kisha akakata roho. Huyu ndiye Mungu.
That is so beautiful.
Hii ni picha nzuri sana wapendwa, picha nzuri sana, picha kubwa sana.
That is so profound. If this is true, and I have every reason to believe it is, it's awesome.
Kama hili ni kweli, na nina hakika ya kwamba hili ni kweli, hii ni picha ya pekee.
Can you say amen to that? Whoo, I tell you, I don't have an answer to every question, but I know who has the answer.
Mnaweza kusema amina? Nawaambia sina jibu kwa kila swali, lakini namjua mwenye majibu yote.
I feel a little bit like Daniel going in before Nebuchadnezzar. Man, I don't know what the answer is, but I know the one who knows the answer.
Najisikia kama Daniel akienda mbele ya mfalme Nebukadreza, sijui jibu lake, lakini naweza kujua anayejibu.
And I know Jesus is the answer.
Nami najua Yesu ni jibu.
Here's a cool little thing I want you to think about.
Na hapa kuna kitu nataka mkifikirie.
Four simple principles that actually help us to understand the fundamental compatibility between a world and a God.
Kanuni kuu nne zinazoweza kutusaidia kuonesha uhusiano kati ya ulimwengu uliojaa mateso na Mungu mwenye upendo.
It goes like this.
Na inaanza hivi.
Love, by its very nature, requires freedom.
Upendo kwa asili yake unahitaji uhuru.
Everybody understands this intuitively.
Kila mmoja analielewa hili kwa ndani, na kadri ninavyoweza kuzidi kulielezea ndivyo mtazidi kutolielewa.
The more words that I say to try to explain it, the less you know what that means.
Mnajua maana yake.
Right? If a man Itself on a woman, you will be intimate with me, you will have sex with me, we don't say, oh,
Kama mwanaume akimlazimisha mwanamke kwamba lazima akubali kumpenda, lazima wafanye mapenzi, hatuwezi kusema kwamba wao wale wanapendana, kwamba wale wako vizuri.
that's so beautiful. No, that's revolting to us.
Hapana, hilo linapingana na uhalisia, linatuchukiza kwa sababu mapenzi ya kulazimisha yanajulikana pia kama ubakaji.
It's disgusting to us because forced intimacy, otherwise known as rape, is not a pretty thing, it's an ugly thing, right?
Sio kitu kizuri, ni kitu kibaya, si ndio?
The sexual union and the romantic intimacy between a man and a woman are beautiful because it's voluntary.
Muungano wa kimapenzi baina ya mwanamume na mwanamke ni mzuri kwa sababu ya hiari.
The moment it ceases to be voluntary, it becomes gross and ugly and cruel.
Punde anapokoma kuwa ya hiari, anageuka kuwa mabaya ya kuchukiza, unyama.
Are you with me?
Tuko pamoja?
So this basic idea that love requires freedom is just so intuitive we get it, right?
Kwa hiyo wazo hili la msingi kwamba upendo unahitaji uhuru ni wazo la ndani sana na tunaweza kulipata.
April 4th, 1999, I married my wife, and it was a beautiful and lovely ceremony there at the Elm Street Seventh-day Adventist Church in Deer Park, California.
Aprili 4 mwaka 1999 nilimuoa mke wangu, na ilikuwa sherehe nzuri sana ya kupendeza katika kanisa la Waadventista wa Sabato Deer Park, California.
The part that made it so beautiful is that there was no man standing with a gun saying, okay, well,
Kwa kweli ilikuwa siku nzuri sana na hakuna mwanamume aliyekuja na bunduki na kutulazimisha kufunga ndoa.
you take this man as your lawfully wedded husband to have and to hold?
Unamchukua mwanaume huyu awe mume wako halali wa ndoa?
Yeah.
Ndiyo.
Oh, sweetie, we're going to have a great honeymoon.
Tutakuwa na fungate nzuri sana mpenzi.
No. Obviously, if my wife is coerced or cajoled or otherwise forced into marriage with me, what is that?
Hapana. Kama mke wangu ameshurutishwa au kulazimishwa kwa vyovyote kuingia katika ndoa, hicho ni nini?
So love requires freedom, but watch what follows necessarily from that.
Huo sio upendo. Upendo unahitaji uhuru. Sasa sikilizeni kinachoambatanishwa na uhuru.
Freedom, true freedom, involves risk.
Uhuru wa kweli unahusisha hatari.
Notice I said true freedom.
Zingatieni nimesema uhuru wa kweli.
If it's just artificial freedom or contrived freedom, there's no real right?
Kama ni uhuru bandia au wa kuigiza, hakuna hatari halisi.
Like if I give my son the keys to his toy remote control car, have the keys to the remote control car.
Kwa mfano, nikimpatia mwanangu funguo za remote ya kuendesha mdoli wa gari lake, sawa, chukua funguo za remote ya gari lako, hapo hakuna hatari.
What's the risk? That he runs over a rabbit?
Labda wakanyage paka tu.
I mean, really, very little.
Kwa kweli hatari hata kama ipo ni kidogo sana.
But when my teenage boy, who's on the verge of
Lakini mwanangu ambaye sasa na miaka 12 na anaanza kutokwa na jasho kwamba tayari nina kijana.
just turned 12, I'm like sweating it. I almost have a teenager. This is terrifying.
Inanitisha siku moja wanangu hawa wawili waje kwangu waniambie kwamba baba, unaweza kutuazima funguo?
One of these days, my son landed and say, hey, Dad, can we borrow the keys? I'm like, to the car?
Nauliza, funguo za gari?
Yeah. Can we borrow the keys to the car?
Ndio, tunataka utuazime funguo za gari.
We want to run down to Southern California for,
Tunataka kwenda California mara moja kuhudhuria mashindano fulani.
I don't know.
Unasemaje?
Can I go?
Tunataka utupatie funguo tuondoke.
Be like, no, Dad, we just want to, just us.
Hii ni baraa. Wanangu wanataka funguo za gari.
Crazy. My kids want to borrow the keys to my car.
Wanajionaje hawa?
How did they get so old?
Wanaona wana umri gani hawa?
How did they get so old?
Vema, baada ya kufikiria natakiwa nifanye uamuzi, na uamuzi huo ni wa hatari.
Well, after I figured all that out, now I have to make a decision. That's a risk.
Je, ni hatari kuwapatia watoto wadogo funguo?
Is that risky to hand your teenagers keys? Yeah, that's right.
Ndiyo, ni hatari, kwa sababu uhuru unahusisha hatari.
Because freedom involves risk. Right? Freedom involves risk.
Uhuru unahusisha hatari.
Love requires freedom. Freedom involves risk.
Upendo unahitaji uhuru, lakini uhuru unahusisha hatari.
But watch this. Risk entails responsibility.
Lakini tazameni hili, hatari hizo zinajumuisha uwajibikaji.
If I hand those keys to my son, I am now entrusting him.
Nikimpatia mtoto funguo za gari, sasa nakuwa na mwamini, na huo ndio hasa uwajibikaji.
Entrusting him with what's called responsibility. And when I give him responsibility, I am saying, as you now have this new freedom, there are morally superior choices and morally inferior choices.
Na ninapompatia uwajibikaji, maana yake nasema kwamba kama ambavyo sasa mna uhuru huu mpya, kuna chaguzi bora zaidi na chaguzi hafifu zaidi.
And I'm trusting you to make the better of the choices that are presented to you.
Na mimi nawaamini kwamba mtafanya uchaguzi bora ambao umetolewa kwenu.
Do you feel that? This is the coolest thing. When somebody is given real trust to make better moral decisions, it's only in that venue and that environment which somebody can actually grow and become a moral person.
Mnalielewa hilo? Lakini hili ni jambo la pekee. Wakati mtu anapokuamini ufanye maamuzi bora, ni katika mazingira hayo ambapo mtu anaweza kukua na kuwa mtu mwema.
Let me say it this way. If no one's ever given the opportunity to make a moral decision, how could they ever grow moral?
Hebu niseme kwa namna hii tena. Kama hawajapewa nafasi ya kufanya uamuzi bora, wanawezaje kukua katika maadili?
And it is for these four reasons right here that God made the universe the way that He did.
Na ni kwa sababu hizi nne Mungu aliumba ulimwengu kwa namna hii aliyouumba.
It's for these four reasons right here. They make such good sense and they're so profoundly and solidly biblical.
Ni kwa sababu hizi nne ambazo zinaleta mantiki na kuwa na maana kubwa sana ya kibiblia.
This is why there's suffering in the world, because God has honored our choices to create a world that is filled with suffering.
Hii ndiyo sababu kuna mateso duniani, kwa sababu Mungu aliheshimu uchaguzi wetu na kufanya ulimwengu uliojawa na mateso.
Love requires freedom, and God who is love created in the beginning, it is good, it's good, it is good, it is good, it is good.
Upendo unahitaji uhuru, na Mungu aliye upendo aliumba mwanzoni na kila kitu kilikuwa chema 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 chema, kwa sababu Mungu alitoa uhuru.
And of course it was good because God gave freedom. God loved, and he really loved them, and so he gave them freedom.
Mungu aliwapenda na aliwapenda sana, hivyo akawapatia uhuru.
And he knew that when he gave them freedom, he was necessarily inviting risk.
Lakini alijua kwamba alipowapatia uhuru alikuwa anaalika hatari. Na hii ndiyo picha.
Okay? It entails risk.
Uhuru huo unahusisha hatari, lakini hatari pia inajumuisha uwajibikaji.
It involves risk. But risk entails responsibility. Adam, now I'm expecting you to make the right decision.
Adamu, nategemea ufanye maamuzi sahihi.
Here's option A, here's option B.
Hapa kuna chaguzi mbili, uchaguzi wa kwanza na wa pili.
Option A is the morally superior choice.
Ukichagua uchaguzi wa kwanza ni uchaguzi bora na uchaguzi wa pili ni uchaguzi dhaifu.
B is the inferior choice. I'm expecting you to make A. And if Adam makes decision A, and then he repeatedly and consistently makes decision A, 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 he is growing and becoming a moral person, a virtuous person.
Na natarajia uchague uchaguzi wa kwanza ambao ni bora. Na Adamu, kama utaamua kufanya uchaguzi wa kwanza ulio bora, utakuwa umechagua kukua katika maadili mema na kuwa mtu bora zaidi.
And I tell my son this all the time.
Na mara nyingi huwa nawaambia wanangu jambo hili,
He'll ask questions like, Dad, how old do I have to be to whatever?
kwa sababu anauliza maswali, baba, ni mpaka nifikishe umri gani ili nifanye 1 2 3?
I say, your age it's irrelevant almost.
Chochote kile ambacho anauliza. Nawaambia umri sio tatizo.
But I don't care about your age. The question is not how old do you have to be, how mature do you have to be?
Sijali kuhusu umri wenu. Swala sio kuhusu umri mnaopaswa kuwa nao, bali mmekomaa kwa kiasi gani.
I said, I'll treat you like an 18-year-old right now if you show that you can consistently make the decisions make.
Unaweza kusema labda una miaka 18, lakini ni mpaka uoneshe uwezo wa kufanya maamuzi sahihi.
Do you feel that? By the way, that's how God
Mnalielewa hilo? Na hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu anashughulika na sisi na kusema, na waamini kwamba mnaweza kufanya maamuzi sahihi.
treats us and basically says, I trust you to make good, and when we make the right decision,
Na tunapofanya maamuzi sahihi, licha
transformative thing begins to happen.
Na hiyo inafanya jambo hili liwe la asili katika kufanya maamuzi yanayoendana na mapenzi ya Mungu.
It actually becomes possible for it to be the natural thing to make the decision that is consistent with God's will. Did you get that?
Mnanielewa?
It becomes natural to make the decision that's consistent with God's will.
Inatokea yenyewe kufanya maamuzi yanayoendana na mapenzi ya Mungu.
Now, according to Scripture, I'm talking about a lot of different things here.
Sasa kulingana na maandiko, hapa naongea mambo mengi tofauti.
This happens only by the Spirit.
Haya yanatokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
You can't just manufacture that. You can't just create that.
Huwezi kuyazalisha, huwezi kuyatengeneza, bali ni Mungu anayekupatia kupitia Roho wake Mtakatifu, na unaamini katika Yesu.
God gives you His Spirit, and you trust in Jesus. For when you do, whoop, whoop, fall and make a mistake, Jesus is there.
Na hata unapoanguka katika makosa, Yesu anakuwepo kukuinua mara zote na kukufanya usimame tena.
The just will fall 7 times and rise up again. Right?
Kwa hiyo unapoanguka na kushindwa, Yesu yuko hapo kwa sababu tunamhitaji Mwokozi.
So when you fall and when you fail, Jesus is there because we do need a Savior, but then he invites us to go and sin no more, which is what he said to the woman in John chapter 8.
Kisha anatualika twende na tusitende dhambi tena, kama alivyofanya kwa yule mwanamke wa Yohana sura ya 8.
He trusted her with her own freedom.
Alimpatia uhuru wake.
What a renegade thing to do. He had no reason to trust her.
Kitu gani hicho alichofanya?
She had a lifetime of habits of making bad choice, bad choice, bad choice, bad choice, bad choice.
Hakuwa na sababu ya kumwamini. Maisha yake yote yalitawaliwa na dhambi, tabia ya maamuzi mabaya, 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 mabaya.
Jesus forgives, and in an act of what can only be described as prodigal forgiveness, he has the audacity to say, now go and sin no more.
Yesu anamsamehe na kufanya tendo kama lile la msamaha kwa mwana mpotevu. Ana ujasiri wa kusema, nenda na usitende dhambi tena.
This is a beautiful picture, and I wish I had time to develop it.
Hii ni picha nzuri sana. Natamani ningekuwa na muda wa kutosha kuielezea.
God puts faith.
Mungu anaweka imani ndani ya mwanamke huyu.
I hope you heard that.
Natumaini mlilisikia hilo, kwa sababu mara nyingi tunafikiria mengi, lakini mwanamke alikuwa na imani kwa Yesu?
Because we always think, oh, yeah. The woman had faith in Jesus. Oh, go read the story again. Go read many biblical stories again.
Oh, hapana, hapana.
And you'll find that, in fact, what God is often doing is he's putting faith in the people.
Nendeni msome tena kisa hicho. Nendeni msome visa vingi vya Biblia, na mtakuta kwamba Mungu anaweka imani yake ndani ya watu, na kuna kitu cha pekee sana kinachotokea katika akili ya wanadamu wakati Mungu anapoiweka imani ndani yao.
And there's an amazing thing that happens to the human psyche when someone exercises faith in you. When someone says, you can do it. You're going to be okay. You're going to be... They've done study after study after study after study after study.
Mtu anapokuambia kwamba unaweza kufanya hilo, utakuwa sawa, akakutia moyo, akakutia moyo, akakutia moyo, akakutia moyo.
You've probably seen it in your own experience, either someone telling you or you telling someone. When you really believe in someone and you tell them, hey, you can do this, you can succeed, I believe in you, I trust you, I have faith in you, people start to feel, man, I can't.
Huenda mmepitia pia katika uzoefu wenu huu. Pengine mtu alikwambia au wewe ulimwambia kuhusu jambo fulani. Unapokuwa na imani naye na kumwambia hilo unaweza, unaweza kulifanya hilo, usiwe na wasiwasi, utafanikiwa na kuamini, nina imani na wewe.
Are you with me? Yes or no?
Watu wanaanza kujihisi kwamba wanaweza. Tuko pamoja tena?
It's amazing. It's funny, like I'm a runner, right?
Inastaajabisha sana, inafurahisha sana.
And so I love to run marathons and half marathons.
Ni kama mimi niwa mwanariadha na napenda kukimbia mbio za marathoni.
And it's just crazy how the human psyche works.
Ni ajabu namna akili ya mwanadamu inavyofanya kazi.
I mean, you'll be running through the streets of wherever, Sacramento or Medford, Oregon or wherever.
Unaweza kuwa unakimbia kupita katika mitaa au katika viwanja au mahali popote pale, na watu huwajui.
I don't know these people. And I'm just like running. I'm at like mile 23, feeling like I'm going to die and my legs are going to fall off.
Unawaona wanakimbia pia na wao wanakimbia, halafu unakimbia, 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 unaishiwa nguvu, unazidiwa kabisa, na watu usiowafahamu wanaanza kusimama pembeni, wanapiga ngoma, wanacheza, wanafurahi na wanasema kwa pamoja, jitahidi, jitahidi, unakaribia kushinda, unaweza, wewe ni mshindi.
And I got 3 miles to go. And people that I don't even know are standing on the side like hitting drums and like cheering and like holding out like water. Like, you're going to do it. You look great. You're going to be all right. I'm like, yeah, you're right.
Siwajui watu hawa, lakini wananitia moyo, wanasema unaweza, usiogope, usikate tamaa, ujitahidi, utashinda, usiogope.
I mean, I don't know these people. I got like little 5-year-olds, like high five. I'm like, I'm dying. And people are like, you look good.
Na ni ajabu sana kinachotokea.
Keep going. Good job. And it's amazing what happens.
Labda niliseme jambo hili.
Many people, and I want to say this, many people here in this room didn't have a family situation or maybe they didn't have a friend situation where somebody really believed in them.
Watu wengi ndani hata ya chumba hiki wanaweza labda wasiwe na uzoefu wa kifamilia au wa marafiki ambapo mtu fulani alikuamini sana.
Oh, it's one of the most beautiful and liberating things.
Lakini hicho ni kitu kizuri sana kuaminiwa.
And one of the great truths is that God,
Na moja ya ukweli mkuu ni kwamba Mungu ana imani na wewe.
He trusts you with, He says, hey, you've got a Savior, so when you fall and you make a mistake, hey, we got that taken care of.
Anakuamini, anakuambia kwamba unaye Mwokozi. Kwa hiyo unapoanguka au unapofanya makosa, hilo tutalishughulikia, tutakuokoa.
We got a safety net. Let's get up. Let's continue to do right. Go and sin. Awesome.
Simama tena, fanya yaliyo sahihi, nenda usitende dhambi tena.
God has built the universe with a moral fabric.
Mungu ameumba ulimwengu kwa kutumia malighafi za maadili.
With a what, everyone?
Kwa kutumia nini kila mmoja?
Moral fabric.
Malighafi za maadili.
By the way, that's how you're going to become a moral person.
Na hivyo ndivyo unavyokuwa mwenye maadili, mtu mzuri, mtaua, mtu mwenye upendo.
A good person, a godly person, a loving person. I'll say it this way.
Nilisema hili tena.
Over the course of your life, through your adolescent years and teen years and your early adulthood and your midlife and then later, you know what you're doing?
Katika miaka yako yote ya maisha, kipindi chako cha ujana, utoto, kipindi cha utu uzima, siku za hivi karibuni na zijazo, unajua unachofanya kila siku, unafanya uchaguzi.
You're making decisions. Life is filled with choices. Watch this.
Maisha yamejawa na uchaguzi.
You make your choices, and over time, you know what happens?
Lakini tazameni hili, mnafanya uchaguzi na baada ya muda mnajua kinachotokea.
Did you get that?
Ninyi ni matokeo ya uchaguzi wenu.
You make your choices, and over time, your choices.
Mnalielewa hilo?
By the way, this is rock bottom neuroscience right here.
Mnafanya uchaguzi na baada ya miaka mnakuwa matokeo ya chaguzi zenu.
That's the teaching of neurology.
Na hilo ni somo la kisaikolojia.
That's how the brain works.
Haya ni mafundisho ya saikolojia ya akili.
You make a decision repeatedly.
Hivyo ndivyo akili inavyofanya kazi.
Easy, even natural to make that decision.
Unapofanya uamuzi kwa kurudia rudia, baadaye inakuwa ni rahisi yale maamuzi yako kukutawala.
We call it habit. The key is to form good habits.
Inakuwa tabia.
And the best way to form good habits is not in order to win the favor of God.
Jambo la msingi ni kuunda tabia nzuri.
I'll show God I'm serious.
Na njia nzuri ya kuunda tabia nzuri sio ili kumshawishi Mungu, nataka nikuoneshe nimedhamiria.
No. Goodness of God, even when you fail, He still loves you.
Hapana. Ni kuamini katika wema wa Mungu.
And He trusts you with your freedom.
Hata unapoanguka bado anakupenda na anakuamini kwa uhuru wako, anakupatia nafasi tena, na hili linaleta hisia kubwa.
He gives you the opportunity, and you have the sense that it's not just someone or anyone that believes in you. It's God that believes in you.
Huyu sio mtu fulani anayekuamini, ni Mungu anayekuamini.
Oh, I tell you, it's liberating. Jesus said that. You will know the truth, and the truth will set you free.
Oh, nawaambia ni jambo la ukombozi.
Awesome.
Na Yesu alisema, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Okay, now here's the point I really want to get to in our last few minutes.
Ajabu sana. Vema, hapa kuna pointi nyingine ya kumalizia katika dakika hizi chache. Hii ni nukuu yangu ya mwisho, naruka vitu
This is my last quotation. I'm skipping through a few things here, but that's all right. This
Tazameni aya hizi. Mathayo 16:21, Yesu lazima apate mateso mengi.
The Son of Man is to suffer.
Mathayo 17:12, mwana wa Adamu anaenda kuteswa.
Luke 17, 25, the Son of Man must suffer.
Luka 17:24-25, mwana wa Adamu lazima ateswe.
Luke 22, verse 15, I desire to eat with you before I suffer.
Luka 22:15, nimetamani sana kula pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu.
Luke 24, 26, ought not the Christ to have suffered? Luke 24, 46, it was necessary for the Christ to suffer.
Luka 24:26, je, haikumpasa Kristo kuteseka?
Acts 13, verse 18, Christ suffered.
Luka 24:46, ilikuwa lazima Kristo ateseke.
Acts 17, verse 3, the Christ had to suffer.
Matendo ya Mitume 13:18, Kristo angeteswa.
Hebrews 2, verse 18, he himself suffered.
Matendo ya Mitume 17:3, ilimpasa Kristo kuteswa.
Hebrews chapter 5, verse 8, though he was a son, yet he suffered.
Waibrania 2:18, yeye mwenyewe aliteseka.
Hebrews chapter 13, verse 12, Jesus suffered.
Waibrania 5:8, ingawa ni mwana lakini aliteseka.
1 Peter chapter 2, verse 21, Christ suffered for us.
Waibrania 13:12, Yesu aliteseka.
1 Peter chapter 3, verse 18, Christ suffered for sins.
Petro wa kwanza 2:21, Kristo aliteswa kwa ajili yetu. Petro wa kwanza 3:18, Kristo aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu.
Beloved, the biblical picture is astonishing.
Wapendwa, picha ya Biblia inashangaza.
It's that God had no responsibility for the initiation of rebellion or suffering.
Ni kwamba Mungu hahusiki kwa vyovyote na chanzo cha uovu au uasi au mateso.
None. He didn't cause it.
Hahusiki wala hakusababisha chochote, hakuanzisha uovu.
He didn't start it. We've already seen that when God created it, it was good.
Tuliona kwamba Mungu alipoumba kila kitu kilikuwa chema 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 chema, hakuhusika kabisa.
It was good, it was good, it was good, it was good, it was good. He had no responsibility. In fact, there's a parable that I just skipped over that I wrote in Matthew chapter 13 where Jesus
Kuna mfano hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 ambapo Yesu anazungumzia shamba lililopandwa ngano.
plants this field with wheat, and all of a sudden the weeds spring up, and the owners of the helpers come to the owner of the field, and they say, man, where'd all these weeds come from?
Ghafla wanapoamka wanakuta magugu yameenea shambani. Wafanyakazi wanamuuliza mwenye shamba, Bwana, haya magugu yametoka wapi? Magugu haya yametoka wapi?
Where'd the weeds come from? And Jesus' response is remarkable.
Na jibu la Yesu hapa ni la maana kubwa.
In fact, it's a response we need to just cling to.
Na kimsingi hili ni jibu ambalo tunapaswa kuwa nalo pia.
He says, Matthew chapter 13,
Anasema hivi katika Mathayo sura ya 13, anasema adui ndiye amefanya hivi.
oh, I want you to feel the force of that. Jesus took no responsibility in the parable for the existence of the weeds.
Natamani muipate hii hisia. Yesu hakuhusika kwa vyovyote katika mfano huu kwa sababu ya uwepo wa magugu.
None. He said an enemy has done this, and that's exactly the picture in Scripture.
Hapana, alisema ni adui ndiye amefanya hivi.
We look at the world, we look at the suffering and the pain and all of that, and all of it is traceable in its origins.
Na hii ndiyo picha halisi ya maandiko tunapoitazama dunia, tukatazama mateso na maumivu na yote hayo. Na yote haya yana chanzo chake.
And by the way, I want to say a word here.
Nataka kusema maneno haya.
It doesn't mean that every disease is caused by Satan or that every car accident is caused by Satan, only that the initial rebellion was his.
Haina maana kwamba kila ugonjwa umesababishwa na shetani au kwamba kila ajali ya gari imesababishwa na shetani, bali yeye ni mwanzilishi wa uovu.
We are plenty capable of making really bad decisions without Satan's help.
Tunao uwezo wa kufanya maamuzi mabaya bila msaada wa shetani.
Yeah? And there are plenty evil people on the world right now who don't need Satan whispering in their ear to get them to do bad things.
Ndiyo, wapo watu wengi waovu leo duniani wasiomhitaji shetani awanong'oneze masikioni ili watende vitu vibaya.
They're just making bad choices on their own.
Wanafanya uchaguzi mbaya wenyewe.
It's as if Satan pushed the snowball off the cliff and it went down.
Ni kama shetani alisukuma bonge la barafu kwenye mteremko nalo likashuka chini.
He was the first pusher, but we have walked in his choices.
Yeye ndiye mwanzilishi na sisi tunatembea katika nyayo zake.
Right? Jesus had nothing to do with the origination of suffering or
Yesu hakuhusika na lolote katika uanzishwaji wa mateso au maumivu au uasi au uovu, lakini maandiko yanasema kwamba anasogea karibu sana nasi.
But what Scripture says is he draws near to us. He comes close to us. He draws near to us.
Anakujua kushindwa kwetu na kuanguka kwetu.
He knows our moral failures and our moral fallings.
Anajua kwamba sisi ni wahanga wakati mwingine kwa hila au udanganyifu kama ilivyokuwa kwa Adamu.
He knows that we are victims sometimes of Satan's craftiness and deceit, such as was the case with Adam.
Na wakati mwingine tunapita wenyewe katika mapito hayo tu wa kweli tu.
Sometimes we just walk in the Sometimes we and we don't need any coercing from any part of arch enemy of God.
Tunafanya maamuzi mabaya wenyewe na wala hatuhitaji msukumo wowote wa lazima kutoka popote ili kuwa maadui wa Mungu. Tunafanya uchaguzi sisi wenyewe, lakini Mungu anatusogelea karibu katika mateso yetu.
We make our own choices. What God does is he draws near to us in suffering.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema.
That's what Scripture says.
Yesu aliteseka, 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 aliteseka.
He suffered, he suffered, he suffered.
Na kwa hiyo majibu ya maswali yote haya, mateso ya watoto, mateso ya watu wazima, mateso ya ulimwengu, mateso ya sayari, mateso ya viumbe, mateso ya familia, mateso ya taifa na mengine yote, jibu lake ni hili.
And so whatever the answer is to the question of suffering children, the suffering people, the suffering world, the suffering planet, the suffering ecology, and the suffering family, and suffering nation, whatever the answer is, right? You can go the Darwinian way and say, well, that means there is no God.
Unaweza kwenda kwa Darwin na kusema kuwa hakuna Mungu.
I cannot reconcile the ubiquity of suffering.
Siwezi kusema yupo wakati mateso yanaenea, au unaweza kusema ngoja kidogo.
Or you can say, what if the answer is God on the cross?
Vipi kama jibu ni Mungu msalabani?
But what's God doing on the cross?
Mungu alifanya nini msalabani?
What's he doing?
Alifanya nini?
I'll tell you what he's doing.
Nitakwambia alichokifanya pale.
He suffered.
Aliteseka.
Why is he suffering?
Kwa nini ateseke?
Well, according to Scripture,
Vema, kulingana na maandiko ni kwa ajili ya dhambi zetu, kwa uasi wetu, kwa mapungufu yetu.
for our shortcomings. And do I have the answer to every single case in which suffering occurs?
Je, ninalo jibu la kila swali katika kila hali ya mateso inayotokea?
I don't. But I know who does.
Sina, lakini namjua mwenye majibu yote.
And I know that no one endures suffering, no one endures pain, no one is enduring anything.
Na najua kwamba hakuna mtu yeyote anayevumilia mateso, anayevumilia maumivu au kitu chochote ambaye Mungu hamuoni.
God cannot relate.
Najua Mungu anaona.
I know what and I know, and I know, right?
Mungu anajua. Mungu anajua.
At the end of the day, the human heart can endure a great deal of great deal of
Anasema najua. Najua. Na mwisho wa wakati, moyo wa mwanadamu unaweza kuvumilia maumivu makali na mateso makubwa kama tunahisia kwamba yuko aliye pamoja nasi.
someone. It's when we're alone that we die.
Tunakufa tunapokuwa peke yetu, tunaangamia tunapokuwa peke yetu.
It's when we're alone that we perish. It's when we're alone that
Hatuwezi kuvumilia tukiwa peke yetu, lakini kama yuko aliye pamoja nasi na tukamtazama Kristo msalabani, Mungu katika mwili akiteseka pamoja nasi, na sio karibu yetu tu, bali pamoja nasi kwa ajili yetu, huyo ndiye Mungu ninayeweza kumwamini.
Christ on the cross, God in human flesh, suffering with us, alongside us, not just alongside us, for us. That's a God I can believe. That's a God I can trust.
Huyo ndiye Mungu ninayeweza kumwekea tumaini langu.
That is a God I can trust.
Na huyo ndiye Mungu ambaye naweza kumwekea tumaini hata katika mateso ya watoto na watu wengine wote duniani.
Suffering children and others.